Naam, asubuhi hii ya leo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndivyo tunavyomaliza mwezi Januari. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumeuanza vyema mwaka na tunaelekea kumaliza mwezi wa kwanza. Safari nyingine ya miezi 12 siku 360 na ushei. Na asubuhi hii ya leo tuko nawe hapa kwa mwendo wa saa takriban mbili au na zaidi kwenye kipindi cha Sports AM ambacho kwa kawaida huwaijia kila siku za Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 na ushei. Kama mlivyosikia matangazo yetu kuelekea kwenye show ya leo ni kwamba tutakuwa na nahodha na wazamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam, mchezaji aliyeibukia mkoani Morogoro kwa mara ya pili mfululizo. Tutakuwa na vipaji kutoka mkoa wa Morogoro baada ya wiki iliyopita kuwa na gwiji mwingine Charles Boniface Mkwasa, na leo hii tuna kipaji kingine kutoka mkoani Morogoro, naye pia ni mchezaji wa nafasi ya kiungo. Kabla sijaanza mahojiano naye hapa studio, basi kidogo tupate wasifu wake huyu mgeni wetu hapa studio.
Nicodemus Medard Nyagawa ni kipaji kilichoibukia katika kitongoji cha Tandika, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo kwa vijana wengi, naye soka ilianzia kwenye chandimu katika timu za watoto wenzake mitaa ya kwao. Kadiri alivyokuwa akikua ndipo alipokuwa akipiga hatua kisoka, akijiunga na timu rasmi za vijana za Maganga Boys na Yasco zote za Tandika. Akiwa anasoma sekondari ya Makongo jijini Dar es Salaam, ndipo kipaji chake kilipomvutia aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 marehemu Ernest Mukake. Na baada ya kufanya vizuri akiwa na Serengeti Boys, yeye pamoja na chipukizi wenzake wengi aliokuwa nao wakachukuliwa na klabu mbalimbali za ligi kuu, yeye akijiunga na Mtibwa Sugar ya Morogoro. Na akiwa Mtibwa Sugar alipandishwa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes na baadaye timu ya wakubwa Taifa Stars mwaka 2000. Alicheza Mtibwa Sugar kwa mafanikio hadi mwaka 2004 aliposajiliwa na vigogo Simba Sports Club, ambako nyota yake iliendelea kung'ara katika soka la Tanzania, akiwawezesha wekundu hao wa Msimbazi kutwaa mataji kadhaa. Alicheza Simba Sports Club kwa mafanikio hadi kuwa nahodha wa timu kabla ya mwaka 2013 kustaafu na kuwa meneja wa timu kabla ya kuamua kwenda kujiendeleza kwa mafunzo ya ukocha. Huyo ndiye Nicodemus Medard Nyagawa ambaye leo tupo naye Azam Sports.
Naam, kwa muktasari huo ndo wasifu wa mgeni wetu kijana tuko naye hapo, Nicodemus Medard Nyagawa. Alikuwa nahodha mwingine wa mafanikio pale Msimbazi baada ya Suleiman Abdallah Matola. Simba ilikusanya mataji mengi sana wakati wake akiwa nahodha, kama ambavyo umeona picha kadhaa akiwa ameinua kwapa amebeba mataji. Nico, karibu sana Azam Sports.
Asante, nashukuru sana.
Habari za siku?
Mungu ni mwema, maisha yanaenda.
Kweli. Mara mwisho ulikuwa kwenye technical bench ya Simba senior, baadaye ukaenda youth.
Yes. Yes.
Kwa sasa uko wapi?
Bado nipo na manage timu za vijana za Simba pale pale.
Okay, kama nani? Kama manager.
Yes.
We mambo ya ukocha hujataka kabisa.
Hapana, nimesoma na bado naendelea kusoma yeye.
Umesoma. Lakini ni yako ni kuwa administrator zaidi.
Pande zote mbili, yani nataka kuwa administrator lakini pia nataka kuwa kocha mkubwa.
Sawa. Nico, historia yako inasema umezaliwa Dar es Salaam, lakini imewahi kueleza kwamba wewe ni mtu wa Iringa. Hebu tueleze Iringa na Dar es Salaam na wewe.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa. Sasa hivi ni Njombe.
Ndiyo.
Kuna kijiji kimoja kinaitwa Ikeru katika mkoa wa Njombe, na Dar es Salaam hapa nimekuja baada ya kama mwaka mmoja baada ya kuzaliwa. Baada ya mwaka mmoja ndio nilikuja Dar es Salaam. Kutoka kipindi hicho niko Dar es Salaam mpaka leo.
Okay. Sawa sawa. Na kuhama makazi kutoka Iringa kuja Dar es Salaam inatokana na nini labda?
Babangu mimi alikuwa anafanya kazi shirika la reli la Tazara.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mimi baada ya kuzaliwa tu kule, baada ya mwaka mmoja nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kukaa na wazazi wangu.
Ndiyo. Aha, sawa sawa. Na soka hasa ulianzia wapi, ukiwa na umri gani?
Mimi mpira nilianza toka shule. Kuna shule moja pale Temeke, inaitwa shule ya msingi Temeke.
Miaka ile bahati mbaya sana ilikuwa kupata nafasi hata kwenye timu ya darasa, kwa sababu miaka ile walikuwa wanasoma watu wakubwa, yani wakubwa kweli kweli. Kwa hiyo hata nilikuwa na kipaji, lakini kwenye timu ya darasa nilikuwa sichezi kwa sababu watu walikuwa wanaangalia zaidi umbo.
Ndio, ndio.
Wakiona una umbo dogo wanaona kama vile utaumia na nini. Kwa hiyo mpaka namaliza darasa la 7 hata timu ya shule sikuwahi kucheza. Sikuwahi kucheza.
Sawa sawa. Na kimsingi ulikuwa ile hatua za awali zile, sijui cha ndimu, ulikuwa unacheza wapi sasa?
Pale pale nilipokuwa naishi maeneo ya veterinary, kuna flats zile za Tazara zile. Pale ndo wazazi wangu walikuwa wanaishi. Kwa hiyo kulikuwa kuna timu nyingi pale za watoto. Kuna mchezaji mmoja wa Yanga wa zamani ambaye sasa hivi ni marehemu Saidi Mwamba Kizota. Alikuwa na babake mdogo anaishi pale.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa
Na ni maeneo yale ule bwana alifariki alikuwa anakuja maeneo yale. Alifariki veterinary, alikuwa ndo kwenye mechi yenu tena.
sawa kabisa. Aligongwa gongwa na gari.
Ndio, ndio.
Kwa alikuwa akija pale akituona tunacheza, anatuletea mipira, anasema achaneni na Chandimu, anatuletea mipira ya watoto wadogo tunacheza hivyo. Kwa hiyo tukawa tunapata watu tofauti ambao walikuwa wanatusupport, lakini ambaye namkumbuka ni huyo Saidi Mwamba Kizota.
Ndio, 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 ndio. Sawa. Na baada ya kuwa mnapewa mipira mkawa mnacheza pale, mliwahi kujiorganize kuwa kama timu ya pale maflati au ilikuwaje?
Of course ilikuwa hivyo. Baadaye tulikuwa tuna kipindi kile Tazara walikuwa na timu yao kubwa kabisa watu wazima, lakini baadaye ikaanzishwa timu ya vijana wadogo. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Lulenga, yupo mpaka sasa hivi. Yeye ni mpenzi mkubwa sana wa Yanga na alikuwa anapenda sana michezo. Alitukusanya watoto wadogo, basi akawa tulikuwa tunamuita Gulamali kipindi hicho. Kipindi hicho Gulamali bado yupo. Kwa hiyo akawa anatusupport kutununulia labda jezi, mipira na nini. Kwa hiyo toka hapo ndo tukawa tunaendelea. Kwa sisi tunacheza timu ya vijana, kuna watu kama kina Kipanya Malapa, kuna mchezaji mmoja anaitwa Kipanya Malapa. Yeye alikuwa timu ya Tazara lakini ya wakubwa, alikuwa amenizidi mimi. Kwa hiyo alikuwa ukitoka yes, lakini alikuwa anacheza, alisajiliwa kwenye timu yetu pale ya Tazara.
Kaibukia Buguruni lakini baadaye. Ndondo.
Asio ndo alikuwa anasajiliwa kabisa anacheza.
Kipanya naye.
Kwa hiyo baada ya pale ulikuwa ukitoka hiyo timu ya vijana wadogo basi unapanda juu. Lakini baada ya kupanda juu pale, baada ya hapo sasa ndio nikawa nishamaliza shule ya msingi, nikawa nimeenda, sikufaulu shule ya msingi. Kwa hiyo nikaenda kusoma shule moja inaitwa Vituka, Yombo Vituka. Nimesoma Vituka kule katika kucheza cheza umiseta na nini, nikachaguliwa timu ya wilaya ya Temeke. Kwa hiyo
Asa na huku Maganga Boys, hizi timu ambazo rasmi zipo katika profile yako, Maganga Boys umecheza, hii nayo ulifikaje fikaje kwa Maganga Boys? Maana Maganga ni Uswahilini sasa, sio flats tena kule. Uswahilini, si ndio?
Yes.
Kwa kina nani? Kwa kina Lwambano kule.
Alex Lwambano. Yaani Maganga Maganga yako pale pale kwenye flats za Tazara, kwenye nyumba za pembeni zile za Uswahilini.
Za pembeni ndizo Uswahilini.
Kwa hiyo ni wote ni sisi ni wamoja tu. Kwa hiyo wakati nasoma Makongo, kwa hiyo muda huo pia nilikuwa narudi nacheza timu yangu ya Maganga.
Aha. Na hii Maganga Boys, kama Maganga ni jina la mtu ama ilikuwa ni
Maganga yani ni kitongoji.
Okay.
Ni kitongoji kinaitwa Maganga. Yes.
Na pale unawakumbuka vijana waliokuwa nao pale Maganga Boys ambao baadaye na wenyewe walifika mbali kama wewe kisoka?
Bahati mbaya zaidi sio wengi ambao wamecheza kwa level ya juu sana, lakini ambao nawakumbuka kuna Fred Mbuna ambaye nafikiri watu wengi wanamfahamu, amecheza Yanga kwa mafanikio makubwa, Majimaji, Lipuli. Lakini pia kuna mchezaji mmoja anaitwa Jafet Mamboleo, yeye amecheza Majimaji, akaja akacheza Simba, lakini Simba hakucheza sana.
Jafet Mamboleo ndio.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Bahati Seif Matila, yeye sasa hivi yuko ni askari, yeye amecheza Polisi Dodoma, amecheza Nazareti ya Njombe. Sio wengi sana ambao walifika mbali.
Mlikuwa mna kocha pale Maganga Boys au ilikuwa ni timu ya kisela kisela?
Yes, kocha alikuwepo, kocha wetu alikuwepo na mpaka leo yupo, anaitwa John Chale, tulikuwa tunapenda kumuita John Vigoma, mpaka leo yupo.
Nani? John Vigoma.
Yes, yeye alikuwa na kazi zake anatengeneza ngoma hizi, ngoma za kupiga hizi. Mpaka leo yupo lakini.
Okay. Ukahamia Yasco pale pale Tandika, ilikuwaje sasa
Hiyo Yasco ni kabla ya Maganga Boys. Yasco ni timu kipindi kile kuna mambo ya Yoso, unakumbuka Yoso?
Okay, aha, Yoso ndio.
Kwa hiyo ndio timu yetu ya Yoso ilikuwa inaitwa Yasco. Hiyo ilikuwa kidogo baada ya kutoka Tazara pale, baada ya huyo Mzee Lulenga ile timu kama kuiacha fulani hivi. Sasa tukawa tumehamia kwa Uswahilini zaidi, kwa mbele Mikoroshini. Kuna timu inaitwa Yasco. Kwa hiyo walikuwa wamekuja wametuchukua baadhi kama wachezaji watatu wanne kutoka kitongoji kile, basi kwenda kucheza kwenye hiyo timu ya Yasco.
Jina la Nyagawa lilianza kujulikana ukiwa under 17 chini ya makocha wote marehemu Ernest Mokake na Juma Matokeo kama sikosei.
Sawa.
Ehe. Au walimu walikuona wapi hata wakakuchukua kwenye timu ya vijana?
Nakumbuka kipindi kile ilikuwa kwamba kulikuwa kuna michezo ya UMISETA. Kwa hiyo timu ya Kinondoni, timu ya kanda ya Kinondoni ile, Mwalimu Kipingu alikuwa kwenye ile timu yake kwenye yale mashindano alikuwa anatembea na wao makocha kwenda kuangalia wachezaji. Kwa hiyo kulikuwa kuna mechi kati ya wilaya ya Temeke na wilaya ya Kinondoni kwenye UMISETA. Kwa hiyo ile mechi nilicheza vizuri sana. Kwa hiyo baada ya game kuisha, Kipingu akawa ameniita na akawa ameongea na wale walimu na akanihamisha na shule sasa. Nikatoka shule, kutoka shule ya Vituka kwenda shule ya Makongo.
Kutoka shule gani kwenda shule gani?
Kwa hiyo hapo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kuanza kuona mwanga kwenye mpira wa miguu.
Kwa hiyo umesema Buza,
Yombo Vituka, no.
Vituka. Hivi Yombo Vituka na Buza tofauti yake nini?
Nafikiri ni tofauti kwa sababu Yombo Vituka na Buza sijajua sasa hivi vitongoji ambavyo vimegawanyishwa, lakini hata Ibuza imekuja kuvuma tu sasa hivi.
Hatari.
Lakini Yombo Vituka
Wanaheshimika. Buza wanaheshimika. Sawa. Sasa Nico, nakumbuka ukiwa under 17 ulipiga bonge la bao Morogoro pale Jamhuri Stadium, timu ya under 17 inacheza na Burundi, ndio kina Jumba Kaseja wanaibuka hawa, kina Shabani Mkongo kama sikosei, Aruna huyu, Rashid Zulu, Faisal, Grayson Haule na yule alikuwa na wa JKT Ruvu midfield moja Sos Manyasi.
Grayson ya ule Nyasi, na hapo kulikuwa kuna kesi Musini Gedamo.
Wale vijana bwana, mlikuwa mna vipaji sana, mlikuwa mnaupiga mpira balaa. Nakumbuka ulifunga goli zuri sana kule Morogoro kule.
Sasa
Hebu tukumbushe kwanza ulivyolifunga ile goli ilivyokuwa, yalikuwa mashindano gani na mlienda wapi baada ya hapo?
yale nakumbuka kipindi kile ilikuwa kwanza tulikuwa bado wadogo, unajua tulikuwa bado wadogo.
Mwaka 2000.
Kwa hiyo nakumbuka yani ili kuonyesha tulikuwa wadogo, dokta wetu alikuwa anatembea na kitana. Yani akiwa na nywele zimekaa vibaya anakuchana. Yani ilikuwa unacheza mpira lakini una nidhamu yani ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo ile game tulicheza pale Morogoro, of course ilikuwa ni game ambayo ilikuwa kwa sababu tulitoka kucheza mechi ya kwanza nje, ilikuwa Swaziland. Tukarudi pale, turudi Morogoro tukacheza ile mechi. Mechi ilikuwa ngumu sana. Unajua Warundi wana vipaji sana. Lakini nakumbuka mwalimu wetu Mokake pamoja na msaidizi wake walitufundisha namna ya kucheza tukiwa nyumbani, kwa sababu kama unajua kipindi kile wakati tuko Makongo pale ilikuwa yani ile kufundishwa darasani pamoja na nje kwa vitendo ilikuwa ni kawaida kwetu. Kwa hiyo mimi nakumbuka kabla ya game ile kuna mchezaji mmoja anaitwa Eliakim, alikuwa anacheza nyuma pale namba 4. Wakati wimbo wa taifa unapigwa, alikuwa analia kabisa, anatoa machozi yani.
Uzalendo.
Sijajua yuko wapi sasa hivi yule jamaa. Alikuwa analia. Kwa hiyo tulikuwa tunamwangalia na huyu jamaa mbona analia? Lakini baadaye kuna kitu kikatuingia kwamba bwana hapo tunatakiwa sisi tufanye kitu. Kwa hiyo kweli tukajitahidi, tukapambana, tulifanya vizuri na mimi nilifunga lile goli. Na kuna mchezaji mmoja anaitwa John Sebles, nafikiri umemsahau.
John Sebles.
John Sebles alikuwa kiungo anacheza katikati. Mimi katika wachezaji ambao nilikuwa najua anaweza kuja kufanya vizuri baadaye alikuwa ni yule.
Na mpira lakini hauko hivyo, mpira uko tofauti sana.
Lakini baadaye maisha yakawa yamebadilika. Alifanya kazi kubwa sana, alipita kama watu watatu hivi. Alafu akapiga cross ya juu, mimi nikaruka juu, nikapiga kichwa, nikafunga goli. Nilishangilia, utafikiri labda ndio siku yangu ya mwisho katika maisha ya mpira.
Sawa. Baada ya pale ukajiunga na Mtibwa, au sio?
Pale shuleni Makongo tulikuwa na mwalimu mmoja hivi alikuwa anaitwa, nimesahau jina, lakini alihama kutoka Mtibwa, walimchukua kama kocha msaidizi. Kwa hiyo alivyoondoka kwenda Mtibwa akaniambia, "Niko, hebu twende Mtibwa kule. Unaweza kupata nafasi." Basi nikaenda kule Mtibwa na yule mwalimu. Bahati mbaya nimefika pale nikakuta timu ya Mtibwa nimetoka kuchukua ubingwa wa Tanzania mara mbili mfululizo. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo imeshiba yani kweli kweli. Alafu mimi nilikuwa bado mdogo na kipindi kile hapo kina Kikumbizi, kina Muso, unajua kina Nemes, watu wakubwa wameenda juu. Kwa hiyo nikawa na uoga, lakini nakumbuka Muso, Yusuf Macho na Steve Nemes, wao walikuwa wanakaa chumba kimoja. Kwa hiyo walikuwa wananiita chumbani, wanajaribu kuniweka sawa na nini kisaikolojia. Basi nikawa nimevumilia vumilia, nimevumilia vumilia. Baada ya kama mwaka mmoja yule mwalimu akaondoka, mwalimu Simkoko. Kuna mwalimu akaja anaitwa Raul Shungu.
Roshungwe, Mkongomani yule.
Yes, sijajua kama alikuwa ametoka Yanga kipindi kile au vipi.
Alikuwa ametoka Yanga
Kwa hiyo alivyokuja pale akawa anapenda sana vijana.
na ndo sera yake tangu Yanga.
Sana. Alikuwa anapenda sana vijana. Kwa alivyokuja pale akaanza kuwapulula wale watu wazima taratibu, mwisho wa siku si vijana ndio tukawa tumeingia, tumepata nafasi. Kipindi hicho kina Meki nao ndio tayari ndio wameingia ingia.
Wanaibuka.
Washakuwa vizuri, kina Kasimu Isa Chim, kina Kasim Mwabuda walikuwa ndo hapo kwenye timu ndo wanacheza.
Kwa hiyo ni Raoul Shungu aliyeunda kizazi kipya cha Mtibwa Sugar baada ya ile cream iliyochukua ubingwa back to back 99 na 2000 ya wazee kina Dua, kina Nemesi, Mbizi.
Yes. Sawa sawa. Kina Dua Saidi. Japokuwa wote kina Dua wote nimekuja nimecheza nao, walikuwa wanaenda wanatoka taratibu, hawakutoka kwa pamoja.
Kacheza nao baadaye. Ndio. Kwa pamoja. Aha, sawa sawa. Na ili kuchukua hasa muda gani kuwa mchezaji yule panga pangua Mtibwa Sugar lazima uwe, ilikuchukua muda gani
Ilinichukua kama miezi 6 hivi.
baada ya kusajiliwa mwaka 2000?
Kwa sababu Shungu alivyoingia kama ninavyokuambia alikuwa anapenda sana vijana. Na pale wakati tumeingia kwenye timu tulikuwa wachezaji hao wawili vijana, nilikuwa mimi pamoja na mchezaji mmoja kama namkumbuka, yeye alikuwa anaitwa Edwin Agai. Sijui kama namkumbuka.
Edwin Nyagaye bwana, sasa hivi kocha Usingida kule kule.
Sasa hivi ni mwalimu yuko Singida kule.
Alikuwa fundi sana yule mtu.
Sana sana, lakini naye aliumia tu goti mazoezini.
Goti bwana ndio alimuondoa mpira uwanjani mapema.
Na muda mrefu yeye aliumia toka 2004 aliumia. Mpaka leo tena kucheza mpira. Lakini alikuwa mchezaji mzuri sana.
Hebu kabla hatujaendelea nataka niambie kitu kimoja. Kuna kijiimani fulani kipo kwenye mpira. Yaani mtu akiumia kwenye mpira kama ametoka kwa nafasi zingine timu akiumia anaambia bwana misumari hiyo. Alafu kuna mtu ananyoshewa kidole. Mara nyingi huwa ni wachezaji wa kongwe huwa wananyoshewa vidole chipukizi wanapokuja na kuumia. Ume experience hicho kitu wakati unacheza. Kwa nini inakuwa hivyo? Wewe mchezaji, hebu tuambie. Umekaa kwenye mpira kwa muda mrefu, kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi labda kwa experience yangu miaka ile wakati nacheza Mtibwa, nafikiri hata haya masuala haya kwa miaka sasa hivi naona kama vile yanaenda yanapungua, lakini kwa miaka ile ambayo mimi nilikuwa naingia kwenye timu ilikuwa mtu akisikia tunaenda sehemu fulani anaweza akakutana naye mtu njiani tu akamwambia, wewe nimesikia unaenda sehemu fulani kucheza mpira, uko vizuri?
Imepungua pungua.
Unajua? Kwa hiyo wale walikuwa kama vile wanakuwa mtu wanampa hofu. Na kuna kipindi wakati mimi niko Mtibwa, kuna mchezaji mimi nilikuwa nakaa naye chumba kimoja. Alikuwa anaumia sana, anaumia afu anacheza position moja. Kila siku anaumia, kila siku anaumia. Anaaga, anaenda nyumbani anajitibia miezi miwili, akirudi anakaa siku moja anaumia. Umeona? Kwa hiyo baadaye akawa ameingia imani labda mimi namfanyia kitu kibaya. Ilifika kipindi hata viatu vyake akiviweka hivi ndani pale, anaweza akaviweka anavyojua, akija labda ulipita bahati mbaya umevigonga vimekaa tofauti. Akija ikuta viko tofauti, anaona da, huyu jamaa tayari kashamfanyia mchezo mbaya. Lakini mimi nilikuwa sifanyi kitu. Matokeo yake alikuwa anatoka, anaenda kwa anakoenda miezi miwili, anatijitibia, akirudi, akiingia tu mazoezini anaumia. Kwa hiyo baadaye ikabidi tu viongozi wafanye busara, wakanitoa mimi kwenye kile chumba, wakawa wameniweka tu tunakaa tofauti. Lakini hamna kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya. Ni imani tu ambayo ilikuwa imeniingia.
Na je, baada wewe kuhamishwa kwenye chumba chake aliacha kuumia?
Hakucheza tena mpira, aliumia kabisa, hakucheza mpira akaondoka kabisa.
Okay.
Ila jina sipendi kumtaja.
Sawa sawa.
Sipendi kumtaja.
Na mimi of course nimekuchokonoa tu kwa mbali kwa sababu nakumbuka hiyo story. Na kuna mtu mmoja Ibrahim Chuma.
Sawa.
Unamfahamu Ibrahim Chuma?
Namkumbuka.
Chuma huyo. Huyo Chuma huyo. Chuma yeye tena kauliza kichokozi, anasema kuna hizo imani wewe kutokea wapi na nini na nini na nini. Sawa. Nico, Mtibwa yenu ilikuwa kali sana. Nakumbuka ile Mtibwa yenu. Nadhani ndio ilishiriki pa kombe la washindi, kombe la kafu, si ndio?
Mara nyingi tu.
Sio mara nyingi zimeshiriki Simba na Yanga. Mara kadhaa.
Si zaidi ya mara moja, mara yake ni mara nyingi. Zaidi ya mara moja ni mara nyingi.
Sawa sawa. Ninyi ilikuwa sile mafanikio yenu. Ninyi ilikuwa si mafanikio yenu. Kipindi kile mlikuwa mkosekani kwenye tatu bora za ligi kuu ile ya Muungano ambayo kwanza lazima uwe tatu bora bara uende kule. Ilikuwa Simba na Yanga kama kuwafunga watawafungia huku, lakini pale Morogoro pale mpaka wakafanya fitna kwanza hizo. Zamani kwa Manungu watu walikuwa watoki.
Wakaleta huku Morogoro.
Wakasema huku bwana sijui na nini, mkaitwa Jamhuri. Lakini bado watu walikuwa wanalala tu pale na njaa. Wakipata sare wanakuja na maandamano ya misafara ya sherehe. Ilikuwa nini sile mafanikio yenu? Maana naiona Mtibwa sasa hivi ilivyo.
Mimi nafikiri kikubwa ilikuwa ni wachezaji waliokuwa hapo kipindi kile. Kwa sababu kama mimi pale nilivyokuwa nimeingia, kuna watu ambao niliwakuta wanacheza, unaona kabisa ni watu ambao kuna kitu wanakitafuta. Sawa, kwa hiyo hata mimi pia kujijenga kwenye mpira Mtibwa imenisaidia sana, kwa sababu niliwakuta mablaza pale wapo, ninavyoona wanacheza kwa kupambana. Hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, yani ulikuwa huwezi kushangaa kwa nini walichukua ubingwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo naamini ni wachezaji, ni aina ya wachezaji ambao walikuwepo na scout ya Mtibwa namna ambavyo ilikuwa inafanya kuweza kujenga kikosi chao.
Sawa sawa. Na Nataka unitajie kikosi chako bora cha Mtibwa Sugar katika kipindi chote cha kuwa pale Mtibwa, yani ambacho nasema hii ilikuwa tukifiti hivi ilikuwa babu kubwa sana.
Okay, naweza nikajitahidi kuwakumbuka.
Turudishe enzi hizo. Golini
Golini alikuwa anacheza Abdul Salim, golikipa mmoja alikuwa Mganda. Sio utakuwa mkumbuka.
Mganda, Maogola, Abdul Salim Maogola.
Yes, alikuwa golini. Kulia nani kocha wa sasa hivi wa Kagera Mecky Maxime.
Mecky Maxime Sirili Kianga,
Kushoto alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Kasimu Isa Chim.
Kasimu Isa Chim yuko Zanzibar.
Alikuwa na mapaja makubwa sana. Namba 4 pale alikuwa anacheza 4 na 5 Geoffrey Magoli, na kuna wakati fulani kwa kuna beki mmoja alishafariki anaitwa John Mabula, alikuwa namba 4.
Marehemu Mabula ndio.
Namba 6 pale kulikuwa kuna mchezaji alikuwa Simba, baadaye akaja Mtibwa anaitwa Kwaza, jina lake la kwanza nimesahau kidogo. Kwaza, kama mnamkumbuka Kwaza, namba 6. Winga kulia ni kwa anacheza mimi. Namba 8 alikuwa anacheza Abubakari Mkangwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Abubakari Mkangwa, sasa hivi nafikiri hayupo.
Yuko Italy.
Namba 9 pale Monja Liseki. Namba 10 Kidiru, alikuwa mfupi hivi.
Ramadhani Hamza Kidilu Mtemeke mwenzio.
Ramadhani Hamza Kidiru. Namba 11 Salihina Mjengwa.
Salihina Mjengwa bwana.
Sasa hivi kocha nafikiri wa Mwadui nafikiri.
Mwadui kocha msaidizi na chat naye sana, yuko na Amri Saidi pale. Wameenda kuiriski timu.
Sasa.
Yule naye bwana. Ile timu wameichukua bwana, wamehangaika. Unajua tangu hii mwezi huu wote wa 12 yeye na Amri wamejichimbia kule, wameunda wamechukua chukua watu wameiunda, wanataka kujaribu kufanya maajabu kuibakisha Mwadui katika ligi kuu.
Okay. Ni kitu kizuri. Naamini Mungu ataongoza, atafanikiwa.
Yule Salihina Mjengwa na Thabiti Mjengwa wana undugu.
Sina uhakika kama wana undugu.
Inawezekana majina tu.
Inawezekana ni majina tu. Kwa sababu Salina yeye kwao Lujewa huko Ubaruku, sijajua huyu Thabiti kwao wapi.
Sawa sawa. Sasa kwa kikosi hiki ulichokitaja, nikumbushe mechi ambayo huwezi kuisahau, uliupiga mpira yani ambao kila kuna wakati ukikaa ujue tunakumbuka zamani katika maisha yetu. Hebu nikumbushe mechi moja ulikichafua sana ukiwa Mtibwa.
Mi mechi ambayo naikumbuka, kuna mechi ya kombe la shirikisho ilifanyika Ethiopia. Ile mechi si tulifungwa, lakini ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza ya mashindano ya kimataifa.
Ya Afrika ya klabu.
Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Elpa. Nafikiri ni ya shirika la umeme la kule Ethiopia. Ile mechi nilicheza vizuri sana. Na hata mechi ilivyokuwa imekwisha, nakumbuka bosi wangu Jamali Baisa alinifuata, aliniambia maneno makubwa ambayo yalinifanya mimi niendelee kujiamini sana. Kwa hiyo mechi ndio naikumbuka japokuwa tulifungwa.
Okay. Na unasema uliupiga mwingi. Kwa mtu anaitwa Amon Bitegeko yuko Isunga Nzega Tabora. Anasema kweli Nico alikuwa anajua sana mpira, alipiga mpira mzuri, hajatokea kariba yake. Fagio hili brother.
Nashukuru.
Sawa sawa. Mjibu wako umefika.
Nashukuru sana.
Kuna mtu mwingine anasema Jose Wela wa Mbeya. Anamuuliza Zamani Mogela yupo hai bwana? Mogela yuko hai tena mzima wa afya, yuko Morogoro na Dar es Salaam ndo makazi yake, na tumeshawahi kuwa naye kwenye Sports AM mara kadhaa. Sema wewe tu ili kukosa. Mogela ashakuja mara kibao, sema tutamuita tena kwa sababu ni legend.
Sasa.
Okay, Nico. Mwishowe ukaondoka Mtibwa ukaenda Simba mwaka 2004. Unafikiri Simba uliwakamata kwa kipi labda?
Simba mechi kama mbili za mwisho. Mchezaji mimi ambaye alinifuata anaitwa Nteze John, nakumbuka ilikuwa kila mechi kisha Nteze alikuwa ananifuata. Ananiambia, mdogo wangu mpira unajua sana, lakini mimi nataka mwakani uje ucheze Simba.
Simba.
Naambia sawa, naweza nikaja kucheza Simba, lakini itategemea kama timu inanihitaji. Kwa hiyo kuna wakati akawa mpaka ananipigia simu. Ananipigia simu. Kwa hiyo inawezekana labda hayo mazingira ya Simba kunitaka alianza muda mrefu. Kwa hiyo mara baada ya ligi kuisha nikaona kama vile mazingira yamepotea ya kunitaka.
Okay.
Kwa hiyo nikaona basi sio shida, lakini baada ya kukaa kidogo nikapata simu kutoka kwa watu wa Yanga. Kwa bwana Nico vipi, tukawa nimeongea nao na nini, sasa bwana sisi tunakuhitaji. Nilikuwa nimeenda zangu kijijini kwenda kupumzika huko.
Iringa.
Sababu mimi kila mwisho wa mwaka huwa napenda sana kwenda kijijini. Na kipindi hicho nilikuwa bado sijaoa, nilikuwa bachelor.
Kawaida watu wengi wanapenda kwenda makwao.
Basi nikaambia mnanihitaji, nikaambia sawa. Baadaye mimi nikawa nasubiria ile dili sasa ya Simba kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaongea na watu wa Simba. Sasa nilivyoona wamekaa kimya, niliongea of course dili ya Simba ilianza kwanza.
Umesema uliongea na watu wa Yanga. Ndio.
Baadaye nikaona dili Kama imepotea hivi na muda unaenda.
Zaidi ya ni Mteze, kuna mtu mwingine alikufuata wa Simba?
Yes, wapo ambao viongozi walikuwa wamenipigia simu.
Okay.
Kwa hiyo nikaona dili imeenda imesinyaa.
Okay. Imesimama.
Nikaona muda unazidi na kipindi kama mnavyokumbuka ilikuwa tu ligi inaanza mwezi wa kwanza mpaka wa 12, wa kwanza mpaka wa 12.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale nilivyoona dili na sinyaa ile, nilivyoona Yanga wamenipigia simu nikamwambia nitumieni nauli. Kwa hiyo wakawa wamenitumia nauli, mimi nikatoka zangu pale, tukadiana tukutane Morogoro, tukakutana Morogoro pale.
Mm.
Tumefika Morogoro nikawa nipo nao, kuna mzee mmoja hivi alikuwa anaitwa Dr. Mgonde, alikuwa kiongozi wa Yanga Family, sio kama utakuwa unamkumbuka.
Mm.
Dr. Mgonde, afu pia kuna bosi mmoja alikuwa anaitwa Madinda, alikuwa Tanlord, alikuwa anapenda sana Yanga.
Mm. Mm. Madinda namfahamu huyo.
Na sijui nafikiri ni marehemu sasa hivi.
Sina uhakika.
Kwa hiyo nikawa nimekwenda pale, nikawa naona wananizungusha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu naona wananizungusha.
Mm.
Sasa kuna kiongozi mmoja pale ya Simba akashtukia kama mimi niko pale wapi?
Iringa, Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo nataka kwenda Yanga. Kwa hiyo ndo kuna mchezaji mmoja hivi kipindi hicho tulikuwa anasajiliwa Yanga anaitwa Tito Andrew.
Mm. Mm. Tito Andrew.
Walikuwa Yanga wamemsajili. Kwa hiyo mimi nilipofika pale, wale watu wa Yanga wakamwambia Tito, hebu kaa naye huyu.
Ndio, ndio. Kama United. Mm.
Kuna baadhi ya watu pia walikuwa wameweka kwa ajili ya pale nilipofikia pale.
Mm.
Watu makomando wa Yanga kwa ajili mpaka mimi ni sign ndio waniachie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikawa nimekaa pale na Tito kama mwenyeji wangu.
Mm.
Umeona? Lakini baadaye mimi nikamwambia Tito, watu bado mpaka sasa hapo kimya inakuwaje?
Mipango bado inakuwaje?
Sasa kuna kiongozi wa Simba bado akashtukia mdili kama mimi niko pale.
Mm.
Kwa hiyo ndo akafanya anavyojua yeye pale.
Shabani Nyaa.
Hapana, siwezi kumtaja jina.
Yule Nyaa yule hapana.
Akafanya anavyojua pale, kaja tukaongea na Tito pale. Sasa wale kwa sababu wajua Tito kasha saini Yanga.
Mm.
Wale makomando wakawa hawana shida na Tito. Kwa sababu mimi naenda kula kwa Tito afu baadaye narudi. Kwa hiyo akatuacha mimi na Tito tukaondoka. Kwa hiyo tulivyoondoka juu kwa juu kule mimi nikaondoka zangu.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoondoka kule kuna viongozi walikuwa wametoka Dar es Salaam na gari, tukakutana. Kuna sehemu moja walima sana Katani, ukitoka Chalinze kabla hujafika Morogoro kuna sehemu walipa Katani kati hapa.
Mm. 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 Mm.
Tukakutana pale, tukamaliza kila kitu, viongozi wakarudi Dar es Salaam.
Ukachukua mzigo wako milioni 7 ulichukua.
Mimi nikarudi Morogoro, nikafungua account pale Faster, nikaweka hela yangu nikatembea. Kwa hiyo matatizo nikawa nimemwachia Tito sasa.
Sawa sawa.
Sijajua alichukuliwa hatua gani.
Ulimwachia msala. Sawa sawa. Kuna mtu anaitwa Mohamed Sebene maarufu Mudi Sebene. Huyu bwana yeye ujue ndo Abasi.
Namfahamu.
Huyu kule si mna Abasi pale Simba.
Namfahamu.
Sasa yeye ndo Abasi wa Yanga unajua. Yeye ndo mtu mratibu wa Young Africans sasa hivi pale.
Mwanangu sana.
Anasema bwana hujawahi kumwangusha, unazitendea haki sana kosi zake mnapocheza sijui wapi huko. Mwanangu sana huyo, mtaratibu mwenye nidhamu ya hali ya juu. Jambo ambalo mimi mwenyewe na sadiki kwa kweli katika vijana ambao nimewahi kufanya naye kazi, niko na nidhamu sana.
Sasa
Hujawahi kubadilika kwa kweli.
nashukuru Mungu.
Sawa. Na ulipoingia Simba, Simba yenyewe ilikuwa iko vizuri kwa kweli, ilikuwa ina watu wengi. Kwanza tukumbushe watu ambao uliwakuta pale Simba Sports Club.
Pale Simba kwanza alimkuta kapteni Selemani Matola.
Kwanza kocha gani alikupokea?
Yule kocha alikuwa anaitwa msaidizi, alikuwa kocha msaidizi namkumbuka, yeye alishafariki. Alikuwa Mkongo mmoja hivi. Nimemsahau jina, lakini alikuwa ni Mkongo, alishafariki, alifia hapa hapa Dar es Salaam. Yeye ni Mkongo lakini ameishi sana hapa Dar es Salaam.
Sio Mkongo, alikuwa Mrundi.
Mrundi.
Sio Nzoi Saba, marehemu Nzoi Saba Tauzani.
Yes, 1000. Ehe. Yeye ndio nilikuwa nimemkuta.
Alikuwa msaidizi wa nani?
Kocha mkuu alikuwa sikumbuki alikuwa nani, lakini kitu kama nafikiri ni yule, nafikiri ni Fili, kitu kama Fili hivi. Sikumbuki vizuri.
Okay, nafikiri ni Fili ndo alikupokea.
Nakumbuka kitu kama hicho.
Ehe. Na nyota uliowakuta pale umetaja moja hapo Suleiman Abdalla Matola.
Kuna watu kana kina Haruna Moshi Boba, ni kina
Haruna ndo mmeingia ingia nao hao. Wewe ulipotoka Mtibwa kakutangulia mwaka mmoja.
Haruna kanitangulia mwaka mmoja au miwili. Juma Kaseja.
Juma Kaseja alikutangulia,
Mimi nilikuja pale na Mgosi, tumekuja pamoja pale na Shaban Nditi.
Musa Mgosi na Shaban Nditi. Nditi alimshinda maisha mapema.
Baada ya mwaka mmoja Nditi alirudi Mtibwa. Kuna mtu nilimkuta pale Shabani Kisiga, Malon, kina Machupa, kina Waso, Machupa, Waso, marehemu Christopher Alex, Akilimali haya, mtu mmoja mfupi hivi lakini alikuwa anajua sana mpira.
Malo ni fundi wa mpira. Wataje tukumbushe bwana. Christopher Alex Masawe. Yaya Kilimali mfupi anajua sana na mbio sana.
Nilikuta wachezaji wengi
Akilimali scout wa magoli.
sana, alikuwa anajua sana mpira yule jamaa. Sasa hivi nasikia yupo Kigoma, kuna nafikiri anafanya maisha mengine.
Anafanya biashara zake za uvuvi. Sawa, sasa timu yenu ilikuwa nzuri na ilikuchukua muda gani wewe kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza?
Simba nilipofika, kama nakumbuka, wao walikuwa wametoka kuingia robo final club bingwa Simba. Kwa hiyo timu ilikuwa iko vizuri, imesheheni wachezaji wazuri, wameshazoeana.
Muda mrefu. Kwa hiyo kama unavyojua kuingia kwenye timu yake lazima mtu mtoe. Kwa hiyo nilikaa kama mwaka mmoja hivi 2000 na nakumbuka kipindi kile nimeingia tu kwenye timu, nimekaa miezi mitatu, magazeti yakashaanza kuandika Nyagawa. Kipindi kile mnavyojua unaweza kucheza vibaya leo, kesho kaambia bwana wewe haupo.
Haupo Zamani kwa uchelewi.
Unajua zamani ilikuwa hivyo. Yaani unaweza ukacheza mechi vibaya leo kaambia bwana hata nauli tafuta ya kurudi nyumbani.
Hamna.
Kwa hiyo nimekaa miezi mitatu, magazeti yakaanza kuandika bwana Nyagawa kaachwa, Nyagawa kaachwa. Kwa hiyo ilinichanganya sana, lakini nakumbuka rafiki yangu Juma Kaseja, mtu wangu wa karibu sana mpaka kesho. Kwa hiyo alikuwa naongea naye, ananiambia bwana Nico, vitu vya kawaida, utakaa vizuri na nini. Kweli baada ya mwaka mmoja kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wameondoka ondoka, Musa alienda sio Afrika Kusini, Machupa naye aliondoka sio alienda wapi. Kwa hiyo nafikiri mimi pale ndo nikaanza kupata nafasi baada ya mwaka mmoja, lakini ni struggle sana kupata nafasi, kupata nafasi kirahisi.
Sawa, yote kwa yote, Agosti 21 mwaka 2005, unakumbuka nini?
Tarehe 21 mwezi wa 8 2005, kitu ambacho nilikumbuka ni siku ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu nilifanya kitu ambacho naamini niliwafurahisha watu wengi hasa wa Simba, kwa sababu nilifunga goli 2 na hiyo game tulishinda 2-0 baina ya wapinzani wetu wa Yanga Afrika. Kwa hiyo ni siku ambayo huwa naikumbuka sana. Na kitu ambacho kinanifanya nikumbuke sana, baada ya ile mechi miezi miwili mbele mimi ndio nilikuwa naoa. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nikipeleka sehemu kadi yangu ya mchango, yani mzee
Watu wanakuelewa mapema sana.
yani mapema sana watu walikuwa wamenielewa. Kwa hiyo huwa nakumbuka sana.
Sawa. Yanga ni timu kubwa na kipindi kile walikuwa wako vizuri, lakini kufunga tu kwenye mechi dhidi ya mechi ya watani wa jadi tena magoli mawili si jambo jepesi sana. Waliofanya hivi ni wachache. Wewe uliwezaje siku ile, Nico?
Kwanza kabisa ni lazima nikwambie kwamba ile game ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuanza kucheza dakika 90 kwenye Simba.
Do.
Alafu pia ilikuwa ndio mechi ya kwanza kucheza position ambayo nilikuwa naicheza under 17, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza under 17 kwa striker namba 9.
Ndio.
Nilivyoenda Mtibwa, kutokana na watu nilivyowakuta, nikabadili position nikawa nacheza kiungo. Sawa. Kwa hiyo sasa nilivyoenda pale hiyo game ya Simba na Yanga, kuna wachezaji wa striker wa pale mbele walikuwa hawapo, Machupa alikuwa hayupo, Mgosi alikuwa hayupo. Kwa hiyo Mwalimu Fili akaangalia, nafikiri Musa alienda Afrika Kusini, Machupa sijui alikwenda wapi, sikumbuki vizuri, lakini hawakuwepo.
Walikuwa wapi?
Kwa hiyo pale Mwalimu Fili na Julio alikuwa msaidizi. Wakapiga hesabu kana bwana huyu Nico anaweza akacheza pale. Kwa hiyo wiki moja kabla Mwalimu Julio, kama unavyojua Julio, akawa kila siku ananiita chumbani kwake, nakaa mpaka saa 5 usiku, saa 6.
Mipango.
Ananipa moyo, mipango na nini vile. Ngambia teacher nitaweza. Utaweza tu Nico. Ngambia sawa, haina shida. Kwa hiyo ile wiki moja yote nilikuwa naongea naye na nini, ile siku ya game nilivyoenda kucheza nikashangaa tu, yani imekuwa vile ambavyo yale yote alikuwa anayasema juu yangu, utafikiri labda alikuwa ni mganga. Unaona? Yaani yote alikuwa anasema ndio yale yale ambayo nilienda kuyafanya. Mwisho wa siku nimewapa watu wa Simba ushindi wa goli 2 kwa bila.
Na unakumbuka alivyofunga yale magoli?
Nakumbuka goli la kwanza nilifunga kwa niliconnect mpira kutoka upande wa kulia.
La kwanza
Alipiga cross Said Swedi Panucci, sio kama mnamkumbuka.
nani aliupiga? Nuchi.
Alikuwa ameoverlap. Kwa hiyo wakati nakwenda hivi kwenye goli, yeye akapiga ile cross ile akapiga nyuma. Akapiga nyuma yangu. Lakini sijui niligeukaje yani. Niligeuka nikaja nikafunga na yani mpaka leo
Kimaajabu sana yani. Huwezi kurudia. Hata ulikuwa milioni 30 huwezi kurudia ile.
huwa sielewi.
Ndo siku ile kuna mtu alikupa jina Pires.
Yes. Na gola.
Sawa. Hapo hapo ulipo. Umenikumbusha kuhusu Panucci. Hebu niambie, tunamwona Shomari Kapombe umecheza naye na Panucci umecheza naye Saidi Swedi. Uchezaji wa fullback mbili ya Nuchi na huu sasa wa Kapombe, upi ambao unasema huyu alikuwa zaidi ya mwenzake?
Mimi nafikiri Panucci alikuwa yuko juu zaidi, kwa sababu Panucci katika ligi mwezi wa kwanza mpaka wa 12 alikuwa magoli anaweza kalingana na striker au na kiungo.
Kwa wale wanaosema kwamba Shomari Kapombe ndio beki bora wa muda wote Tanzania, mbele ya Panucci, we maoni yako ni yapi?
Kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi Panucci nimemwona anavyocheza na Kapombe namuona anavyocheza. Kwa hiyo mimi nampa zaidi credit Panucci kwa sababu beki anavyofunga magoli 3 hadi 4 hadi 5 kwa msimu, mpaka 6 wakati mwingine alikuwa anafunga magoli.
Tumelimaliza hilo, tuendelee na mambo mengine.
Kwa hiyo kwangu mimi yeye ndo alikuwa mchezaji bora zaidi kwa upande wa kulia.
Sawa sawa. Hebu kitu kimoja nataka uniambie, muda wenyewe unakimbia. Simba yako ilitoa mataji mengi sana, mengi mengi nakumbuka.
Kuna kombe hujabeba la hapa Tanzania ukiwa nahodha wa Simba?
Hapana, kwa sababu makombe hapa ligi kuu kuna Mapinduzi sijui kuna makombe mengine ni Nyerere ilikuwa ilishaondoka.
Ligi kuu umebeba. Nyerere sijui lile Nyerere kwa ishaondoka, Tusker. Tusker umebeba.
Tusker nilikuwa sio captain.
Alikuwa umeshinda lakini haukuwa captain.
Captain Matola, nimeshinda lakini nilikuwa nacheza.
Sawa sawa. Hatimaye kuna wakati ukaondolewa kutoka kwenye forward line ukawekwa kwenye defense. Kocha gani alifanya hivyo?
Kocha alikuwa mzungu.
Brazil, Neide Santos.
No, sio yule. Kuna kocha mmoja ambaye watu wa Simba wanampenda sana, alikuwa anavuta sana sigara, ana mwili mdogo mdogo hivi. Mkore ni raia wa wapi yule? Ana mwili mdogo mdogo, anampenda sana watu wa Simba.
Alikuwa Milovan.
Yes, Milovan. Yeye Milovan kuna kipindi alikuwa kwenye mechi mkiwa anacheza mazoezi hivi, anaweza kusema jamani, leo nataka kila mtu acheze nafasi ambayo sio yake.
Aha.
Kwa hiyo mimi nikasikia nikasema, ngoja leo nicheze namba 3. Sasa nimecheza navyoona nimecheza vizuri, nikashangaa kaniambia bwana, mechi ijayo ya ligi wewe utacheza namba 3. Na kweli nikacheza namba 3. Simba na Enyimba kule kwao tunafungwa goli 4. Mimi nicheza namba 3. Watu hawakuamini, viongozi wananiambia bwana mwalimu huyu atachezaje namba 3? Akasema huyu anaweza kucheza namba 3. Kwa hiyo mechi Simba na Enyimba kwao kule Aba, mimi nimecheza namba 3.
Matokeo ndio nitakuwa vizuri tu.
Mwanzo mwisho tulifungwa goli 4. Tulifungwa goli 4. Tulicheza vizuri tu.
Hatimaye mwaka 2013 ukastaafu na kuwa kwenye benchi la ufundi Simba. Hebu tuambie maisha yako kwa ujumla Simba yalikuwaje? Umevuna nini pale katika maisha yako?
Kikubwa mimi Simba nafikiri nimetoka mbali sana. Simba nimekuja nikiwa tayari nimeshakuwa tayari mtu mzima, naelewa nini nakifanya. Kwa hiyo hata nimecheza Simba toka nimeanza kucheza mpaka nimemaliza, nimestaafu, viongozi wakaniamini kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimeishi nao. Na baada ya kuwa nimeingia pale kwenye kama meneja kwenye timu kubwa, nimepita na viongozi wengi, wamekuja viongozi wengi, kila kiongozi ambaye anakuja ananichagua na kuwa kwenye sehemu ya technical bench. Nashukuru Mungu nimetengeneza na marafiki wengi, wengi sana.
Mambo mazuri.
Maisha yangu yanaenda, nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Umecheza timu ya taifa pia 2000 hadi 2007, na huku nako una kumbukumbu gani nzuri ukiwa pale na
Mimi nakumbuka kitu ambacho nakikumbuka kwenye timu ya taifa, kwa sababu mimi timu ya taifa nimetoka baada ya Maximo kuja, ndio ile timu yote aliyoikuta ile ndio akaanza kupunguza watu.
kuibomoa?
Katika watu ambao waliwapunguza Maximo, basi mimi nilikuwa mmoja wapo. Lakini kitu ambacho nakumbuka pia kwenye timu ya taifa ni tukio la tukwenda kwenye mechi Rwanda ya challenge. Tulipofika kule mechi zikawa zinacheza Spangwi. Kuna wachezaji ma legend wa timu walimfuata mwalimu akamwambia, bwana mwalimu huyu dogo dogo anaweza, hebu mpe nafasi. Kwa hiyo nikapewa nafasi mechi moja na Uganda kama winga. Kuna beki mmoja hivyo Uganda namba 3 alikuwa anapanda sana, anaitwa Tabu nani, nimemsahau jina lake. Hiyo mechi sasa kwa sababu mimi niligeuka beki. Kwa hiyo nilicheza kama dakika 45 hivi, baada ya hapo nikatolewa. Lakini hiyo ndio kituko ambacho nakikumbuka sana kwenye mechi ya timu ya taifa.
Kumbukumbu yako nzuri, sawa sawa. Labda Nico, nataka uniambie kitu kimoja kabla hatuja kwenda kwenye mapumziko na kwa ujumla kuhitimisha mahojiano yetu haya. Simba na Yanga bwana, ukicheza pale kuna vitu viwili. Kwanza ni hiyo ya kushikana uchawi ilikuwepo sana, lakini pia ya kutuhumiwa kuhujumu hujumu kwenye mambo ya Simba na Yanga. Wewe imeshawahi kukukuta hiyo ya kutuhumiwa sijui ama kukukutwa kukudhani wewe mwenyewe kufikiria fulani ananipiga msumari, ama wewe kutuhumiwa kupiga msumari ukiwa Simba lao, na hiyo ya kuhujumu, ushawahi kutuhumiwa Simba umehujumu, ama na wewe ushaingia kwenye group la kuamini kuna mtu katuhujumu, tumepata matokeo mabaya kwenye mechi? Hayo mambo mawili.
Hayo mambo of course yalikuwepo. Kuna mtu siwezi mtaja jina kwa sababu kama kipindi kile mtu kuna mchezaji mtu anapigiwa simu kabisa anambia bwana hapa kuna 1 2 3. Na yule mchezaji anakuja anasema jamani, mimi nimepigiwa simu kuna 1 2 3, mzigo huu hapa nimeshapewa huu hapa, anauweka mezani pale, wote tunagawana na kesho yake tunaenda tunacheza mechi tunashinda. Kwa hiyo kunakuwa safi kabisa. Hiyo hivyo vitu vilikuwepo.
Okay.
Lakini mtu anapigiwa simu anachukua mzigo na anauleta mezani tunauona. Jamani, mimi nimepewa mzigo huu hapa. Tunagawana pale kama ni shilingi ngapi ngapi, kila mtu anachukua hela yake. Kesho tunaenda tunacheza mechi tunampiga mtu basi, na viongozi wanakuwa wanajua kabisa kama mzigo tumepewa na tunagawana. Ilikuwa wazi, sio kwamba labda mtu kapewa kivyake kaja akahujumu timu, hapana.
Yaani kuna mzigo unaingia kutoka nje kwa mpinzani.
Mtu umepewa hela unaleta. Ehe.
Alafu mtu mmoja wa kwenye
Huyo mtu aliyeleta aliyopewa hela anakuja. Sawa. Akishakuja bwana, jamani mimi kuna mzigo nimepewa huu hapa. Sawa. Huu hapa anauweka mezani pale. Tunakula mzigo na kesho tunaenda tunacheza mechi tunashinda.
Mara ngapi mmewahi kufanya hivyo?
Hiyo imetokea mara moja tu, mara moja.
Mara moja.
Na huyo mchezaji ambaye alifanya hivyo mpaka kesho ndio maana huwa anamheshimu, namuonaga mtu wa ajabu.
Da, huyo
Watu wengi huwa wanamuona mtu wa kawaida sana, lakini
Tumpe sifa zake, tumpe sifa zake hadharani. Hiyo sio jambo baya. Mtaje tu jina.
hapana, mimi naomba nisimtaje, hapana.
Sio baya. Alichukua mzigo kwa upinzani kaletewa, afa akaweka mezani, afu na akaenda akakinukisha.
Afu kauleta mezani, nimegawana, afu kesho tumeenda kucheza mechi.
Sawa sawa. Wewe hujawahi kutumia bwana wewe umehujumu.
Kuna wakati ujue hata watu ambao wanafanya hizo mambo huwa wanaangalia mtu ambaye anaingilika. Mimi kwa jinsi maisha yangu yalivyo na ninavyoishi, alikuwa mtu sio rahisi kunifuata.
Ni kweli. Wewe Mkatoliki sana.
Kwa rahisi, yeah.
Sawa sawa. Na hizo za misumari ukiwa Simba pale haijawahi kutokea rabsha rabsha za hivyo.
Hizo amna. Kwa upande wangu mimi sijawahi kutokea, lakini ni vitu ambavyo
Wala wewe kudhani kwa mtu anakupiga misumari.
amna. Mimi kwanza toka nimeingia Simba sijawahi kuumia, sijawahi kufanya chochote.
Umewahi kumnunia mchezaji mwenzako Simba pale? In any way tu mamuelewani mpaka watu wakawa wanajua niko na fulani ya picha ziende.
Hapana. Hapana, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Sawa sawa. Nico, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi hapa.
Yes.
Nadhani tumezungumza kiasi cha kutosha kwa sababu sasa hivi upo mambo ya technical bench haya. Siku zijazo tutakukaribisha tena hapa studio kuzungumza zaidi. Ndio wewe ndio ushakuwa mtu wa familia ya mpira moja kwa moja. Sio kama wenzako wengine sasa hivi wamehamia upande wa pili, wengine wanajeshi ulicheza nao mpira, lakini wewe ndio ushakuwa wa mpira sasa moja kwa moja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mungu akijalia pengine kesho kutwa nao utakuja kuwa kidau wa TFF pale, kidau naye ni mchezaji kama nyinyi.
Sana.
Kila laheri, kila laheri, na tukijaliwa tutakuja tena hapa studio.
Asante, nashukuru sana.
Na ni Nicodemus Menard Nyagawa, kiungo na nahodha zamani wa klabu ya Simba, tulikuwa naye katika awamu ya kwanza ya Sports AM.
Haya.
Tutakwenda mapumzikoni kidogo, nitarejea muda si mrefu, bakia hapo usiondoke. Sports AM ni mpaka saa 4 na ushei. Nilikuambia usiondoke, bakia hapo ulipo, tarejea muda si mrefu baada ya kupiga stori na Nicodemus Menard Nyagawa, nahodha wa zamani wa klabu ya Simba. Message nyingi sana zimetumwa kumhusu Nico Nyagawa. Wengi wamemsifu kama ni kijana mwenye nidhamu sana, na hata watu wanasema hata baada ya kustaafu mpira ameendelea kuwa hivyo, ni mkimya, hana makuu, ni mchezaji wa kipekee sana, na ni wachezaji ambao huwezi kuwaona kwa urahisi. Naam, awamu ya pili ya Sports AM tutazungumzia ngumi. Juzi yamefanyika mapambano ya ngumi hapa Dar es Salaam, ukumbi wa Next Door Arena, na mabondia wa Tanzania watatu walifanya vizuri. Suleiman Jongo alishinda, alikadhalika na Ibra Class alishinda, umeona bwana, na Nasib Ramadhani, wote walishinda. Lakini mabondia wetu wengine wawili walifanya vibaya, walishindwa. Maana kupigwa ni jambo moja na kushindwa ni kitu kingine. Na hapa katika studio sasa hivi ninaye mwenye ngumi zake za kulipwa. Nataka nikupe siri moja ambayo ama watu wengi hawaijui. Ngumi za kulipwa hapa Tanzania zililetwa na mtu mmoja anaitwa Emmanuel Mrundwa. Emmanuel Mrundwa alikuwa ni boxer wa timu ya taifa ya Tanzania uzito wa bantam, akianzia fly, lakini baadaye akawa anapigana bantam fly. Fly wa miaka hiyo alikuwa ni marehemu matchmaker Bakari Selemani kama sikosei. Yeye alikuwa ni bantam, afu nakuja na watu wengine. Alikuwa ni bondia mzuri sana Emmanuel Mrundwa wakati wake. Mrundwa ndio alileta hapa ngumi za kulipwa Tanzania. Alipata upinzani mkubwa sana wakati anaanzisha ngumi za kulipwa kupitia chama cha BUT, Boxing Union of Tanzania. Baadaye, baada ya ngumi za kulipwa kusimama kukaa vizuri, Mrundwa akachomoka akaenda kuishi nje ya Tanzania barani Ulaya, nafikiri ni Uingereza, sijui Ujerumani, wapi. Nitamuuliza yeye mwenyewe. Akaacha chama hapa kikawa kipo chini ya wa jina lake Emmanuel Saleh, wote watu wa Tabora hawa. Lakini Emmanuel Saleh yeye hakuwa bondia, ilikuwa ni promoter. Emmanuel Saleh baadaye akapenda mchezo, akawa rais wa BUT, na amekuwa yeye rais wa BUT mpaka baadaye sasa ukawa sijui ndo mabadiliko, sijui ikaibuka miemuko, migogoro, BUT ikawa TPBC, ndo hapo vurugu zilipokuja zikaanza. Hatimaye sasa hivi Hatimaye vikaibuka vyama vingi sana vya ngumi hapa Tanzania. Baadaye sifa zimwendee aliyekuwa waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe akasema hata hatuwezi kuwa na utitiri wa vyama vya ngumi. Akajaribu kuviunganisha vyama vyote na kupata tena jumuiya moja ya kuongoza mchezo ambayo ndio iko sasa hivi hapa. Lakini ukizungumzia ngumi za kulipwa hapa Tanzania zimeletwa na Emmanuel Mrundwa. Leo mafanikio yote wanaopata professional boxers na mafanikio yote ambayo Tanzania inavuna kwenye professional boxing, source yake ni Emmanuel Mrundwa ambaye ndio huyo tuko naye hapo, amevalia tai ya bendera ya Tanzania, mzalendo kabisa. Na najua ni mwana CCM mzuri, ni kada, baba yake Margaret, baba yake Zulfa, mzee wa farasi. Niambie.
Na mimi sina neno. Mzee Farasi Machimika bwana alifariki bwana.
Mungu ampumzishe kwa amani. Mmoja kati ya mabondia bora sana kuwahi kutokea hapa nchini. Mrundwa, kabla sijakwenda kwenye kile nilichokuitia hapa, briefly, kwa muda mfupi sana niambie wewe ulizipata wapi ngumi za kulipwa na ilikuwaje ukaleta ngumi za kulipwa hapa? Briefly tu kwa faida ya watazamaji wetu.
Nilikuwa kwenye timu mbili za Olympic. Nilikuwa Olympic mwaka 76 ambayo Tanzania ilijitoa na vile vile ilikuwa Olympic ya mwaka 80. Sasa nimecheza Jumuiya ya Madola, nimecheza All African Games, nimecheza Olympics, nimecheza Mini Olympics Ujerumani. Sikuwa na kitu tena cha kuonyesha kwenye amateur boxing. Na amateur boxing ukitaka kucheza vizuri, umri unatakiwa kati ya miaka 19 mpaka 21. 19 21 hujacheza Olympic hufai kwenye nani, kwenye timu ya amateur tena. Sababu baada ya kumaliza hapo mimi sikuwa na kipya pale. Kwa hiyo niliporudi hapa nilikuwa nafanya kazi ya Tanzania na watu wengi nimekutana nao, nimesoma Ethiopia. Kwa hiyo nilikuwa at least nimepata watu wengi ambao nimepata hand to hand information. Kwa hiyo nilikuwa nikaona kwamba sasa kwa nini hicho kisiwezekane Tanzania? Mimi nimeshamaliza amateur yote, sasa natakiwa ni professional. Sasa nilipoanza professional, kwa wakati unajua kwamba hata National Sports Council sheria yake ilikuwa hairuhusu nani professional sports, ilikuwa inachukuliwa kama ni ubepari aina fulani namna hiyo. Lakini kulikuwa na mchezaji mmoja ambaye ni professional sportsman ambaye anaitwa Mwanyenza, alikuwa anafanya kazi Home Affairs. Yeye alikuwa ni mtu wa golf. Sasa yeye ndio nilimfuata nikamuuliza, sasa imewezekanaje michezo mingine inapigwa vita, Filbert Bayi ameshindwa kwenda kwa professional sportsman, Mariam Teta Simba alishindwa kuwa professional boxer. Wewe imewezekanaje wewe tena mtu wa Home Affairs ndio unakuwa nani professional sportsman kama golfer? Ambia mimi kwa nature mchezo wangu mimi serikali haikuwa na sababu ya kunikatalia. Ndipo nilipopata idea kwamba sasa na mimi nianzishe professional boxing. Kwa hiyo nika official nikatangaza kwamba sasa sitacheza tena amateur boxing, nitacheza professional boxing. Of course kama kutokana na hivyo watu wengi wanajua kwamba wachezaji wengi wakishajiuzuru wanakuwa maisha dhaifu, Kwa hiyo sasa walipoona kwamba inawezekana kitu kama kinawezekana, ikaona watu watakimbia kwenye amateur boxing.
Dhaifu, wako mtaani, hawawezi kuendelea.
Kwa hiyo timu ya taifa itakosekana, watu wote watakimbia kwa sababu wakilishi halisi wa timu ya Tanzania ni
Hapo hapo. Hapo hapo nimeambiwa huko, nimeambiwa na wakubwa zangu kwamba interview hii kuhusu professional boxing na wewe tuifanye juma lijalo. Kwa sasa hivi tuzungumzie kichwa chetu. Kwa nitakuomba Jumapili uje tena hapa studio. Kwa sasa hivi tuzungumzie haya.
Tashukuru sana.
Bwana, mabondia watatu wa Tanzania Ibrahim Mgendela, Ibra Class, Shaban Jongo na Nasib Ramadhani juzi waliwashinda wapinzani wao ukumbi wa Next Door Arena Masaki, Dar es Salaam. Na sasa Mrundwa, nataka utuambie Ibra Class ametoa taji la WBF Intercontinental uzito wa Super Light baada ya kumshinda Dennis Mwale wa Malawi. Hebu niambie wewe ulikuwepo siku ile kama mmoja wa marefa. Ibra Class alichezaje siku ile?
Ibrahim Class yeye alicheza, nafikiri trainer wake ni mzuri sana. Habibu Kinyogoli. Kwa sababu round ya kwanza ya pili opponent wa nani alicheza naye alikuwa na lean upande wa kushoto. Na Ibrahim Class alikuwa anajaribu kumshambulia kwa uppercut ya kulia. Lakini sasa yule aliponote kwamba kila nikihamia upande wa kushoto sipokewi na uppercut. Kwa na lean upande ule. Kwa hiyo nafikiri Kinyogoli nafikiri alimsaisha ile. Akamwambia kwamba vile vile ana lead vizuri na jab. Yani ambayo ni ndio hasa ngumi ya kusimamisha mtu. Lakini vile vile akamwambia kwamba huko anakoinamia ukimpokea napo kata kushoto atakaa sawa. Na hiyo baada ya kwanza kufanya namna nani Ibrahim Class alienda Sawa sawa kabisa. Ibrahim Class alipigana kila ngumi inayotakiwa.
Kila ngumi
Sema jamaa kila jamaa naye lazima tumpongeze, alikuwa na kichwa kigumu sana. Kwa panchi alizopigana kwa umri wangu mimi sikuweza kuvumilia tena.
sana. Sawa sawa. Sasa Mrundwa, na hii super light si ndo light welter kimsingi? Sawa.
Ambayo ni
Baada ya kutoa taji la international, Ibra sasa anaweza kuwania ubingwa wa dunia ambao unashikiliwa na Scotland Josh Taylor tangu mwaka 2019.
hapo mimi nitasaisha kidogo kwamba kwa weight aliyopima haikuwa ni super lightweight.
Ndio.
Hapana, walipima lightweight.
Lightweight. Aha.
Yani kila mmoja alikuwa na less than 61.2 kilograms.
Okay.
Yani chini ya kilo 61.2.
Ni light hiyo.
Walicheza lightweight. Hata pale kati mwanzo alikuwa anatangaza
Ambao bingwa wake ni Mwalbania.
mwanzo alikuwa anatangaza pale, lakini nikamcaution yule nani alikuwa anatangaza kwamba bwana, hebu muulize hata nani Goldberg alikuwa pale ambaye ndio rais wa WBF kwamba katika kuwapima uzito mimi ndio niliwakilisha commission, Goldberg aliwakilisha the WBF. Kwa hiyo uzito aliopima alikuwa ni lightweight, sio nani,
Sasa inakuwaje? Title ilikuwa ni ya super light.
ni lightweight, lightweight.
Mkanda ni wa lightweight.
Lightweight, haukuwa super light.
Aha, okay.
Ingawa pale kwenye matangazo kwanza mwanzoni round za kwanza alikuwa anatangaza ni super lightweight, haikuwa lightweight, ni lightweight title, intercontinental title.
Nakumbuka ni Mwalbania ndo anashikilia ubingwa wa WBF wa dunia. Mwalbania. Mbaya sana ule jamaa yule.
Watoto wabaya.
Kwa hiyo ndo huku ndo alipoenda sasa ni Ibra Class huko.
Kwa title aliyoshinda
Kama promoter wake ataamua kumletea taji la dunia la WBF ambao ni kubwa sana.
inamaanisha amchallenge yule.
Na sasa hivi mambo ya corona si inawezekana.
Kuna nchi wanaweza kusafiri, wengine hawawezi kusafiri. Kuna nchi wanaweza kusafiri. Kwa mfano sisi wenyewe tumeshinda.
Mlundwa wewe ni mtu wa boxing. Hapa kuna mataji mengi hapa. Sijui GBC nini, lakini this WBF nafikiri ni kitu kingine sana.
Ndio.
Unazungumzia taji ambalo kwenye heavyweight analo Anthony Joshua, sio?
Ndio.
Na ameshikilia Anthony nani Ruiz, wale kina Udaki na Klitschko wamebeba, wameshikilia WBF.
Maana kuna ukitazama katika kategori za vyama vya ngumi za kulipwa, vyama viko karibu 49. Sio sasa na mpira watu wameshikilia moja, kwa sababu professional boxing zaidi ni biashara.
Una FIFA tu.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kuweka.
Lakini zile giant, vyama ambavyo ni giant
Giant kuna oldest nani ya zamani kuliko zote ni WBA.
ndio.
Ndio ilianza Afrika, ikaja WBC, ikaja IBF, WBO kwa sababu inachezwa sana Asia, nafikiri ndio ya tatu, alafu kuna IBO, sasa WBF ndio zinaingia pale, UBO zinaingia. Kwa hiyo ukitazama Ibrahim Class kwenye mikanda yake kwanza kabisa alikuwa na inaitwa na WPBF, yani World Professional Boxing Federation, ndio kwanza kabisa. Lakini baadaye akashinda nani wa UBO Africa. Baadaye ndio nani akashinda GBC. GBC hata mimi nilienda naye nani nakumbuka nilienda naye nani Panama. Alimpiga nani bondia ambaye alitoka Ujerumani. Tena alimpiga mbele ya nani katika ile wale wa zamani wale kina Sean nani Mosley walikuweko pale, Roberto Duran alikuweko pale. Aliona jinsi nani Ibrahim Class anavyopigana. Kwa hivyo Ibrahim Class si boxer boxer, ni boxer sawa sawa tu. Kama mtu
Hapa Bongo amepigwa na mtu mmoja tena pambano la kwanza kabisa. La kwanza kabisa, yani anaanza ilikuwa ifanyika ukumbi sijui wa nini kule. Umeelewa? Kwa point, lakini hakuna bondia mwingine mbongo amewahi kumpiga.
Na kwa sasa ni mzuri sana. Ni mzuri, ni very disciplined, halewi afanye, lakini na ana train sasa, ni very disciplined boxer.
Katika hiyo makuu. Na yeye anatoka Iringa kama Nico Nyagawa.
Very disciplined boxer, ndio tunapendea hicho.
Sasa tutoke huko Mrundwa twende kwa Shaban Jongo, naye ametoa taji la WBF pia International uzito wa heavy baada ya kumshinda Marekani Sean Miller kwa technical knockout round ya kwanza. Hebu kwanza niambie ule Marekani, of course, yani kuna namna ambayo unasema Jongo alimzidi ule Marekani hadi pale pambano lilipoishia. Hebu tupate picha halisi ya pambano.
Ni kwamba matokeo yalivyo ni kwamba ameshinda kwa technical knockout kwa sababu mpinzani ameumia mkono, yani torn bicep.
Na kukuwa na faulo.
Hakuwa na follow. Kwa sababu wote walikuwa wanacheza kwa jinsi alivyokuwa anacheza, hakuwa na follow. Left hook ya nani ya Jongo Jongo ndio ilimpata jamaa kwenye mkono hapa. Kumpata kwenye mkono akaumia mkono, muscles zikapua, akashinda kuendelea. Kwa hiyo boxer mwenyewe akasema hawezi kuendelea. Lakini mimi mwenyewe kwa nadhani kwamba kuna lazima nani awe na subira wakati mwingine, kwa sababu bondia akishaenda chini hutaki kumpiga.
Lakini nakumbuka kama aliongeza ngumi mbili pale.
Alimpiga.
Alikuza mbili. Lakini sasa zile si upande sio nani swala la boxer mwenyewe.
Ni refa.
Boxer anaweza kusema ngumi zilikuwa zimeshaondoka tayari. Ngumi zilikuwa zimeshaondoka. Sasa inakuja ni swala la referee. Kwamba referee alichelewa kusimamisha pale.
Kumzuia.
Kwa sababu alipoanza kwenda chini tu pale kusimamisha pale pale. Na hakutakiwa kumhesabia of course, kwa sababu boxer alikuwa ameshajiuzuru. Alikuwa hakutakiwa kumhesabia. Lakini sana hivyo things yanakwenda na experience.
Si wamepewa semina kabla ya mapambano haya? Si mlipewa semina nasikia.
Semina iko na kozi ni tofauti. No, lazima nikwambie kwa sababu kuna swala la semina na kozi ni vitu tofauti kabisa.
Nimekuelewa, semina na kozi ni tofauti. Sawa, sasa baada ya kuchukua huo ubingwa wa international wa WBF, nakukumbusha kwamba bingwa wa dunia wa WBF kwenye heavyweight ni Anthony Joshua wa Uingereza, mabingwa wa zamani ni mstaafu Vladimir Klitschko wa Ukraine, Tyson Fury Mwingereza mwingine, Marekani Charles Martin na Mexico Andy Ruiz Jr. Si ndio? Hao ni mabingwa, hao ndio wamechezea WBF heavyweight. WBF ndio alikuwa hawa wamepotezana ya mataji. Which means ukimwondoa Joshua, hawa wengine hawa wanaweza kuwa ndio challenge ambao kama Jongo anataka aendelee lazima afikirie kupigana na hawa.
Si lazima hicho. Kwa sababu ranking hazifuati ubingwa ulionao.
Ndio.
Inafuatia umepigana na nani. Kwa hiyo unaweza kupata bahati ukacheza title lakini Lakini kwa nani
Na Joshua. Kwamba Jongo sasa anaweza kupigana na Joshua.
kama nani kama opponent ataona kwamba analipa kibiashara wanaweza kupigana. Ukitazama hata kama nani Uingereza alikuwa kuna boxer alikuwa anapiga na Muhammad Ali yule nani siku hizi heavyweight alikuwa anapiga, alikuwa anacheza kwa sababu alikuwa na market kwa nani kwa Uingereza pale, lakini alikuwa Frank Bruno. Frank Bruno hakuwa tabingwa Uingereza, lakini kibiashara alikuwa analipa sana. Ndio maana alikuwa anatoka nani, anatoka kina Joe Frazier anataka kupigana naye, Tyson anapigana nani Frank Bruno, lakini pale hata pale alikuwa nani. Sasa Jongo Jongo alipocheza juzi watu wana view ile title alivyoshinda na jinsi alivyopigana, wanatazama. Huyu kwa mfano tukimchezesha, maana mechi zinalipwa nyingi na television, sio mlangoni. Sasa wanatazama kwamba
Hebu kidogo tutazame Jongo Jongo alivyomaliza pambano ndani ya raundi moja hapa, afu nitakurudia wewe hapo ulipo.
Ameshindwa kwenda.
Kwa upande wangu Shabani Jongo anakuja vizuri, ila pia ajitahidi anapoenda kushambulia
Chopping, inaitwa chopping right hand.
awe na tahadhari kidogo, kama vile akienda kushambulia awe na tahadhari.
Bega limestuka. Marekani naona kuna kitu nafikiri mkono.
Kuna tatizo lile
Sijaona kwa nini refari anatakiwa amhesabie refari.
anatakiwa amhesabie, lakini bega limechomoka.
Na mkono.
Sidhani kama ataweza kuendelea, ni bega limechomoka.
Sean Miller suffered a torn bicep, is unable to continue. No foul. The winner by TKO and new WBF International Champion from Tanzania, Jongo.
Safi sana.
Amejaribu.
Sawa, sawa. Sasa pambano hili lilirushwa live kwenye nchi kibao duniani, watu waliona. Of course Kubrat yule Pulev mdogo alipigana, halikuwa pambano dogo hata kidogo. Kwa watu wamemuona Ujongo na ndo heavyweight ndo kwenye biashara zaidi, sivyo? Na style ambayo ameshindia, manake alikuwa anampiga yule bwana aliye ndo alikuwa anampiga mpaka alipokwenda kudondoka, na kudondoka kwa sababu akudondoka tu hivi hivi. Kwanza alipigwa, nasema alipigwa ngumi kwenye mkono ndo akapata yale maumivu akashindwa hapo.
ndiye alipigwa ni
Kwa hivyo ni credit kwamba kama unakuwa una panchi tu ya kawaida huwezi kumuumiza mtu mkono, tena katika maeneo ambayo hayaumiagi kirahisi pamoja na kwenye mikono.
ana panchi kali. Ana panchi kali.
Jongo unafahamu, unamfahamu vizuri kumpiga nani mchumi ya tumbo, of course.
Jongo ana panchi kali, nakumbuka alipompiga knockout hata nani? Mchu ya tumbo ndio. Kwa hiyo ni panchi, ana panchi kali. Kwa hiyo unapohitajia kwamba boxer anataka opponent mwenye panchi kali, definitely anaweza kupata pambano. Na vile vile kwa sababu ana mkanda, watu wanataka nani ule mkanda? Wanataka ule mkanda.
Of course sio mkanda kama physical, anataka ile mkanda ile the title. Kwa sababu mkanda hata akipigwa ule mkanda atabakia nao tu souvenir kwake.
Atabaki wanataka ni wa title ndio.
Watataka ile title.
Aha, sawa sawa. Tutoke huko twende kwa Nasib Ramadhani. Huyu anamuita Pacman. Yeye naye alishinda kwa KO raundi ya pili dhidi ya Nkosinathi Biana wa Afrika Kusini, uzito wa fedha, ingawa mpinzani wake sikumuelewa kidogo. Wewe kwako vipi?
Nasibu Ramadhani ukitazama yeye sio alizaliwa kama southpaw. Yaani alizaliwa nani, yeye ni southpaw kujifunza kama vile Marvin Hagler.
Ndio.
Marvin Hagler hakuwa southpaw kuzaliwa, anaandikia mkono wa kulia kawaida, lakini kucheza anacheza kama nani mtu anaandikia mkono wa kushoto. Kwa hiyo Nasibu katika maboksa ya Tanzania nafikiri ni boksa ambaye tunaweza kusema ni anapigana kwa akili sana.
Sana sana.
Hatupi punch kwa sababu anatupa punch. Kama punch haina target, sidhani kama Nasibu anapenda kutupa. Labda apate opponent mzuri ambaye anaweza kuziblock na nini. Lakini
Afu macho yake ni mazuri sana.
Nasibu anapigana sasa, neat boxer. Ukitazama hata mechi yote, hata mimi nimeshindana mara nyingi, nimeshindana na Russia, nimeshindana na Latvia. Ukienda na Nasibu unajua umeenda na bondia. Sio kama mtu ambaye anaenda nani, hata akipigwa kupigwa point kwa sababu kushinda ni sehemu ya mchezo, lakini unaenda kwamba nimeenda na boxer ambaye hata kama image ya Tanzania ina present kwamba ni sawa sawa.
Sawa, Mlundwa, pambano la Nasibu alikuwa la taji lolote. Kwa sasa hivi Nasibu ana ubingwa gani?
Nasibu hana ubingwa saizi. Lakini of course alishawahi kuwa bingwa wa Universal Boxing Organization.
UBO.
Alishawahi kuwa bingwa wa Universal Boxing Organization. Kwa hiyo Simba
Anahitaji kuvaa mkanda.
in case akipata opponent wa kumpa ile itakuwa ni swala la
Tuachie mapromota hilo jukumu. Azam TV tupo kwa ajili ya kuendeleza huu mchezo. Tutasikiza mapromota ambao wataleta hilo deal, lakini sasa tumezalisha maboksa wa kutosha wazuri katika soko. Tunao hao watatu, Jongo, Nasibu na Ibra, lakini pia yuko yule nani Mwakinyo, yuko Kiduku, yupo Kiduku, tuna nani Mfaume.
Yuko Mfaume, yuko Nasibu Ramadhani, tunao wengi tu.
Tuna maboksa karibia 10 ama 15 ambao ukilinganisha nao waliojiunga kidogo na ngumi za kulipwa siku za karibuni kutoka amacha au mapro amacha. Tuna mabondia wa kutosha. Mkakati wenu nyinyi kama magwiji wa ngumi na wenye chama chenu cha ngumi kuwa develop hao wachezaji ukoje?
Mimi nilikuwa nawashauri tu mapromota kwamba kwa mfano na Fadhili Majiha. Fadhili Majiha alishinda nani ubingwa wa WBA. Alishindia South Africa. Nakumbuka hata mheshimiwa waziri nani aliyopita Mzee Mwakyembe alisema alipata heshima kubwa sana. Anatazama Watanzania wanapigwa pigwa, lakini Fadhili Majiha alishinda nani WBA title na bado akashinda tena WBA title akiwa Nairobi nani. Kwa hiyo watu kama wale wanafaa kudevelop. Alafu tunakuja upande wa wanawake. Wanawake juzi tu amepigwa pigwa wale.
Wameshindwa, ni kawaida, ndio mchezo.
Ndio mmoja ndio
Shida nini kwao? Maandalizi au walikutana na watu wakali?
no, kwa sababu nafikiri wanakosa opponents. Hapo saizi.
Anyway, Mrundwa wa muda umetupa mkono. Jumapili Mungu akijalia tutakuwa pamoja wote hapo kwa ajili ya kuzungumzia ilipotokea professional boxing. Kwa sasa hivi ni kushukuru kwa kuwa nami na nikuage, utapitia mlango huu hapo ulioingilia. Mimi hapa nitaendelea kusoma kuwahabarisha watazamaji wangu huyu nilionayo mezani kwenye meza ya Sports AM. Naam, nilikuwa na Emmanuel Mrundwa, huyo ni referee na bondia mstaafu, tukizungumzia mapambano ya ngumi ya juzi. Tumemsikia Mlundwa alivyozungumza hapo na sasa kwa haraka haraka nikuhabarishe yale ambayo ninayo kwenye meza ya Sports AM, wakati ambao wachambuzi wangu, wapembuzi wangu yakinifu wakipiga jaramba kuingia hapa ndani kwa ajili ya awamu ya mwisho ya Sports AM ambayo ni awamu ya uchambuzi. Tunaanza kwa kukutaarifu juu ya Azam Football Club. Mshambuliaji Mzimbabwe Prince Dube Mpumelelo jana amefunga mabao mawili, Azam FC ikiibuka na ushindi wa 3-1 dhidi ya KMC katika mchezo wa kirafiki uwanja wa Azam Complex Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Bao lingine la Azam lilifungwa na kiungo mzawa Mudathir Yahya Abbas, wakati la KMC lilifungwa na Lusajo Mwaikenda kwa penalti. Taarifa nyingine ni kuhusu Simba Sports Club. Michuano ya Simba Super Cup inatarajiwa kumalizika leo kwa mchezo kati ya wenyeji Simba dhidi ya TP Mazembe ya DRC uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Mabingwa hao wa Tanzania walianza michuano hiyo kwa ushindi wa 4-1 dhidi ya El Hilal ya Sudan, na katika mchezo mwingine El Hilal wakaifunga TP Mazembe 2-1. Kwa hivyo leo Mazembe wanaingia uwanjani na wenyewe kujaribu kushinda japo mechi moja, lakini Simba wanataka kuendeleza rekodi yao ya kushinda mashindano hayo na hatimaye kutwaa taji. Na hapo unachokiona ni maandalizi ya uwanjani kuelekea siku hii ya leo ambayo itapambwa na sherehe mbalimbali, akiwemo msanii nyota wa kike Zuchu kutumbuiza, na burudani hii itakujia live kupitia channel hii unayoitazama kwa sasa, Azam Sports 1 HD. Ikumbukwe mabingwa wa Tanzania baada ya leo watasafiri kwenda Dodoma kumenyana na wenyeji Dodoma FC Jumanne uwanja wa Jamhuri katika mchezo wa ligi kuu, kabla ya kurudi Dar es Salaam kuvana na Azam FC Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizo ilikuwa mechi zao mbili za vipolo za ligi kuu ya Tanzania bara. Taarifa nyingine ni kuhusu Yanga Sports Club. Kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi Fiston Abdulrazaki jana ameanza mazoezi na timu yake mpya Yanga siku moja tu baada ya kujiunga nayo rasmi kufuatia kusaini mkataba wa miezi 6. Huyo ni mchezaji mpya wa tatu tu kusajiliwa Yanga dirisha dogo baada ya Mrundi mwenzake Saidi Ntibazokiza na beki mzawa Dickson Job kutoka Mtibwa Sugar ya Morogoro. Na hapo ndivyo ambavyo unaona walimpokea wenzake jana wakamchezesha sebene. Huo ndo utaratibu wa Yanga, ukifika lazima kuna sebene ulicheze pale. Sijui kwa sababu mratibu wao naye ni sebene au vipi, sielewi. Naam, taarifa nyingine tulionayo ni kuhusu Sekione Kitojo. Huyu ni mtangazaji wa michezo, mtangazaji wa mpira na mwandishi wa habari nguli hapa Mtanzania, ambaye mara mwisho alikuwa anafanya kazi kule Ujerumani. Kwa mara ya pili mfululizo, Sekione Kitojo ambaye anaishi huko Ujerumani tumefanya naye mahojiano tena, na ni kuhusu nafasi ya Watanzania katika soka ya kulipwa barani Ulaya. Kwa Sekione, tuko tayari kusikiliza juu ya Watanzania kucheza Ulaya. Tufanyeje?
Zungumzia kuhusu umuhimu wa kuwa na wachezaji wadogo au chipukizi kuja kucheza katika mataifa ya Ulaya. Lakini kuna changamoto zake. Kuna changamoto nyingi ambazo hujitokeza katika masuala kama hayo. Sio rahisi tu kusema kwamba huyu mchezaji ana umri wa miaka 12 na ni mzuri basi aende Ulaya. Lazima familia ya huyo kijana pia nayo iletwe hapa ili aweze kuishi nayo karibu. Lakini kuna mifano ambayo wenzetu wa mataifa mengine ya Afrika wanaifanya, ni kwamba wanakaa na ndugu wa hao wachezaji pengine. Na hapa Ujerumani pengine tuna mfano mmoja wa mchezaji ambaye ametoka Cameroon. Yeye ni Youssoufa Moukoko, anachezea Borussia Dortmund. Amekuja hapa akiwa na umri wa miaka 9, na katika hiyo muda wa miaka 9 baba yake alimwandikisha kwamba amezaliwa Cameroon, lakini ni mtoto wao wa kumzaa. Hakuna anayefahamu kwa uhakika kabisa kwamba ni mtoto wao au ni mtoto wa ndugu yao. Wakawa wamemleta hapa. Kwa hiyo amechezea katika timu ya St. Pauli kule Hannover, na baada ya miaka 12, alipofika umri wa miaka 12 akachukuliwa na Borussia Dortmund na wakakaa naye mpaka amefika miaka 19. Sasa hivi ni mchezaji wa timu ya kwanza ya Borussia Dortmund kama mshambuliaji. Kwa hiyo amepitia katika ngazi zote za timu ya Borussia Dortmund, chini ya miaka 9, chini ya miaka 13, chini ya miaka 15 mpaka amefika chini ya miaka 19, japokuwa alipokuwa katika umri wa miaka 13 alikuwa anachezea chini ya miaka 17, na kulikuwa na utata kidogo kuhusu umri wake halisi, na Borussia Dortmund pamoja na baba yake wanasema kwamba ana umri wa miaka hiyo ambayo anayo kama ilivyoelezwa katika cheti chake cha kuzaliwa. Lakini Youssoufa Moukoko amekulia hapa na baadaye anaweza akachagua kucheza timu ya taifa ya Ujerumani au akachagua kucheza kwenye timu ya taifa ya Cameroon. Kwa hiyo tunaweza tukapata vijana kama hao ambao wana uwezo mkubwa, wakaingizwa katika timu za hapa Ujerumani, kucheza katika akademi za hapa Ujerumani na kuweza kufikia katika kiwango kizuri kwa kupitia ndugu zao walioko hapa Ulaya, ikiwa watafanya mipango mizuri ya kumhamisha na pamoja na uwezekano wa timu hizo kumkubali kuweza kuchukuliwa. Kwa hiyo inawezekana tukapata wachezaji sio chini ya 20 walioko katika bara la Ulaya katika ligi mbalimbali au katika timu mbalimbali za hapa Ulaya, na tukaweza kutengeneza timu ya vijana wa umri fulani katika timu ya taifa ya Tanzania. Nchi nyingi za Afrika ya Magharibi wachezaji wake wengi wa chini ya miaka 17, chini ya miaka 19, wengi wanachezea ama Ufaransa au Ubelgiji. Unakuta kwamba ndio sababu timu zao zinakuwa ni nzuri zaidi na zina uwezo wa kupambana hata katika timu za kombe la taifa, kombe la dunia katika umri wa miaka 19, chini ya miaka 19 au 17 wanafanya vizuri. Ghana utakuta wanafanya vizuri sana, Nigeria wanafanya vizuri sana, lakini haya ni maandalizi maalum. Ni lazima tuwe na maandalizi maalum na kwamba tuwe na academy ambazo zina uwezo halisi wa kuwatengeneza watoto. Academy za mpira wa miguu ni lazima ziwe na wataalamu wa kuweza kuziendesha, wataalamu wanaoweza kuwapa watoto wetu saikolojia ya kucheza mpira, saikolojia ya kuishi katika uchezaji wa mpira, hali kadhalika na vile vile jinsi gani wanaweza wakala, na hata masuala ambayo yanahusu elimu, kwa sababu lazima kuwe na swala la elimu. Hawa wachezaji wanaweza wakaenda nje kucheza na lazima wawe na elimu ya lugha. Lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kispanish pengine, lakini lugha kubwa inaweza kuwa Kifaransa na Kiingereza zinafundishwa pale maalum. Na hapa Ujerumani kwa mfano, lugha hizo ni muhimu kwa vijana wanaokuwa katika hizo academy, wanafundishwa pamoja na masomo mengine, kwa sababu wao ni wadogo, lazima waingie katika shule za kawaida. Kwa hiyo lugha ni kitu muhimu sana. Nadhani tukijaribu kufanya hivyo tunaweza kujitoa, na baada ya miaka 5, 6, 7 tunaweza tukapata timu nzuri ambayo inaweza ikatuwakilisha vizuri katika mashindano makubwa duniani.
Nakushukuru sana Brother Second Kitojo kwa maelezo yako hayo mazuri kabisa, moja kwa moja kutoka Ujerumani, ukizungumza nasi hapa katika Sports AM Live Azam Sports 1 HD. Nikwambie tu kwamba Second Kitojo ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa mpira wa miguu ambao nadhani mamlaka za mchezo hapa nchini zinapaswa kujaribu kumtafuta kwa namna moja ama nyingine aweze kutusaidia, kwa sababu ni huyu Second Kitojo ambaye miaka ya 90 aliwahi kumchukua Edibily Jonas Lunyamila yeye mwenyewe kwa gharama zake akampeleka Ujerumani kule kujaribu kumtafutia timu, na kwa maelezo yake mwenyewe wiki iliyopita anasema alimpatia Edibily timu, akatakiwa ajiunge na hiyo timu, lakini Edibily mwenyewe akaitwa na jamaa zake wa Yanga, akaamua kuachana na hiyo ofa ya Ujerumani, akarudi hapa Yanga akacheza mechi Kirumba kule akawatia goli 2 sijui Simba, maisha yakaendelea na mpaka sasa hivi tuko naye hapa. Haikuishia hapo. Second pia alimchukua mtu mwingine anaitwa Albert Kajala Sengo, akahangaika naye mpaka akapata timu kule. Kwa hivyo kwa hili la kujaribu kupigania wachezaji wetu kupata nafasi nje ama namna ya kuwasaidia wachezaji wetu kupata nafasi nje, bila shaka wadau aina ya Second Kitojo ni watu wa kuwashika kweli kweli, kwa sababu kwanza wao wenyewe kama wao wameonyesha dhamira ya kutaka kusaidia pasipo na maslahi ya kifedha, kwa sababu aina watu wengi ambao wako Tanzania sasa hivi ni watu ambao wapo kimaslahi, wanataka kuwachukua vijana kujinufaisha wao kupitia hao vijana. Lakini ukiangalia historia ya Second Kitojo na hawa vijana unaona kabisa kuna haja ya kuwashika watu wa aina hii. Naam, kwa haraka haraka nikwambie kuhusu CHAN. Fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika maarufu kama CHAN Zinatarajiwa kuendelea leo na Morocco atamenyana na Zambia saa 1 usiku na Guinea na Rwanda saa 4 usiku. Na hiyo ni baada ya kushuhudia jana Mali ikitoa Kongo kwa penalti 5-4 kufuatia sare ya 0-0, na wenyeji Kameruni wakasonga mbele kwa ushindi wa 2-1 dhidi ya DRC, tena wakitoka nyuma bwana DRC. Safari yao imeishia hapa. Mimi ni mshabiki sana wa DRC, naomba niseme hilo wazi. Napenda sana DRC. Na hii ni tangu wakati ule. Na mshindi kati ya Morocco na Zambia atakutana na Mali na mshindi kati ya Guinea na Rwanda atamenyana na Kameruni katika nusu finali ambazo zitapigwa Jumatano, wakati finali itafuatia Jumapili baada ya mchezo wa kusaka mshindi wa tatu Jumamosi. Na burudani hii inakujia kupitia chaneli ya ZBC2 inayopatikana katika vingamuzi vyote vyote vile vya Azam TV, kile cha antena na cha dishi. Kwa hiyo wewe upo nasi Azam TV kwa burudani zote za football ya kimataifa na ya hapa nyumbani. Hadi NBA, ligi ya mpira cup Marekani, unaipata kupitia chaneli ya ESPN. Pamoja na ligi kuu ya England pia unaipata kupitia UTV, na jana imeshuhudiwa kupitia UTV bao pekee la Gabriel Jesus dakika ya 9 akimalizia pasi ya Ferran Torres likiipa ushindi wa 1-0 Manchester City dhidi ya Sheffield United katika mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa Etihad. Kwa ushindi huo Man City inafikisha pointi 44 baada ya mechi 20, sasa wakiongoza ligi kuu kwa pointi 4 zaidi ya mahasimu wao wa jiji Manchester United waliotoa sare ya 0-0 na Arsenal jana uwanja wa Emirates katika mechi yao ya 21. Kuna Manchester moja tu na yenyewe ipo katika City. Mechi nyingine za jana, Everton ilichezea 2-2 za Newcastle, Crystal Palace ikaichapa 1-0 Wolves, Man City ndo kama hivyo, West Bromwich 2-2 na Fulham, na Southampton ikachezea 1-0 ya Aston Villa, timu ya zamani hii ya Mbwana Samatta. Ligi kuu ya England inaendelea leo kwa mechi nyingine 4. Chelsea wanawaita Burnley, Leicester City na Leeds, West Ham na Liverpool, Brighton and Hove Albion wanacheza na Tottenham Hotspur. Katika Azam TV pia ligi ya Uholanzi inaonyeshwa, na leo kuna mechi kati ya vinara wa ligi hiyo ya Uholanzi Ajax ambao watakuwa wageni wa Alkmaar Zaanstreek maarufu kama AZ katika mchezo wa Eredivisie kuanzia saa 12:45 jioni uwanja wa AFAS. Mechi hii itakujia kupitia ESPN2. Ajax inaongoza Eredivisie kwa pointi zake 47 ikifuatiwa na PSV yenye pointi 43 baada ya wote kucheza mechi 19, wakati Vitesse ni ya tatu na pointi 42 za mechi 20 na AZ ni ya 4 ikiwa na pointi 37 za mechi 19. Serie A nayo baada ya kugombana na mchezaji mwenzake wa zamani wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic kwenye mechi ya Coppa Italia Jumanne dhidi ya AC Milan ambayo imewaponza wachezaji wote kufungiwa mechi moja moja za mashindano hayo. Romelu Lukaku jana alizinduka na kufunga mabao mawili Inter Milan ikichapa Benevento 4-0 katika Serie A. Mabao mengine yalifungwa na Ricardo Improta aliyejifunga dakika ya 7 na Lautaro Martinez dakika ya 57 uwanja wa Giuseppe Meazza. Na sasa Inter Milan inazidiwa pointi 2 na mahasimu wao AC Milan wanaongoza Serie A pointi 46 kwa 44 baada ya kutoka mechi 20. Ni hayo niliyofanikiwa kukusanyia kwenye meza ya Sports AM hii leo, na moja kwa moja sasa ni link na jopo la wapembuzi wangu ya Kinif kwa ajili ya kujadiliana masuala mbalimbali ya kimichezo. Na leo hii niseme tu kwamba jopo langu litaundwa na Ramadhani Mbwaduke, huyu ni mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo, kampuni ya Uhuru Publication. Kulia hapo amevaa koti jeusi na shati la blue na suruali ya maroon. Katikati naye mdau wa michezo maarufu sana Mkala Fundikila. Hivi Mkala, hebu niambie,
Naam.
chipsi za Buza na za Kinondoni za tofauti gani?
Chips. Sijawahi kuzila. Sijawahi zabuza sijawahi kula.
Sawa, Mkala Fundikila huyo. Huyo ni Mkala Fundikila, ni mdau huyu wa michezo. Na pale mwisho naye mdau mwingine wa Sports AM, mhariri wa michezo gazeti la Daily News na Songelia Kilinga, rafiki yangu wa muda mrefu huyu, mmoja kati ya watu wachache ambao wananielewa.
Ila siku hizi nimehamishwa ndugu yangu. Siku hizi nimehamishwa michezo ndugu yangu.
Niambie uko wapi sasa?
Ni mhariri wa habari.
News editor Daily News, mtu mkubwa sana, cheo ambacho Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alikishika kwenye gazeti hilo hilo, alikuwa managing editor, lakini alikuwa aishakuwa news editor pia.
Yeye alikuwa managing editor. Hapana.
Managing editor. Mhariri mkuu.
Alitoka moja kwa moja kwa news editor. Okay, sawa sawa. News editor pale, managing editor sasa hivi ni nani pale kwenu?
Tumu Abdalla.
Tunu Abdallah. Sawa sawa. Hongera sana kwa promotion kwanza. Naomba usinisahau katika utawala. Sawa, ni watatu wazito hao nilionao katika meza ya Sports M, na mjadala wetu wa kwanza leo ni boxing. Leo ni boxing, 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 kwa maana vijana wetu wametufurahisha sana juzi. Watu watatu wanatoa mikanda mbele ya kiongozi mkubwa wa WBF, yani ni raha sana. Ni kama vile rais wa FIFA aje hapa afu tufanye vizuri, ni jambo zuri sana. Sasa na kama mlivyosikia, Ibra Class ametoa taji la WBF Intercontinental. Umeona bwana uzito wa light kwa mujibu wa Mrundwa hapa, lakini Suleiman Jongo amemweka mtu knockout round ya kwanza, boxer kutoka Marekani. Tena sio boxer wa mzamzaa yule bwana. Sema tu kama ulivyosikia Mrundwa akamwambia yule Jongo ana ngumi nzito, kwa sababu kitendo cha kumkalisha mchumia tumbo. Hivyo unamjua mchumia tumbo? Mchumia tumbo ndio alimpiga hadi Ashraf, si ndio?
Yeah.
Ama tusiseme vitu ambavyo viko sahihi. Nakumbuka kuna fight moja mchumia tumbo alimpiga Ashraf, sijui. Si ndio alompoteza Ashraf? Kwa mtu mmoja Mzanzibari ana ngumi nzito mno, alipiga piga watu kibao hapa Ashraf Suleiman.
Ashrafu yule.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kumpiga mchumia tumbo ni jambo la mimi alivyompiga tu mchumia akasema huyu ni boxer wa kumwangalia. Tumeona kampiga Marekani, na kwa mujibu wa maelezo ya Mrundwa, Jongo sasa hivi anaweza kumchallenge Anthony Joshua. Ni yeye tu na timu yake ya management, kwa sababu yeye tu na management yake. Kama yuko sawa anaweza akamchallenge, sababu yeye anataji kama anataka kupanda na yuko vizuri, atakidhi vigezo vya kibiashara vya kina Bob nani anaitwa yule.
Kina nani? Kina Joshua au kina nani?
Anaweza akapiga. Kwa ameshakuwa bondia mkubwa sasa. Ni namna ya kumuendeleza kutokea hapa. Nianze na Songela Kilinga. Wewe unapenda sana uanze wewe kwa sababu zote zote zote. Si kwa sababu tu rafiki yangu wa siku nyingi, hapana. Huwa ni mfunguaji mzuri wa mijadala. Huwa unaifungua vizuri. Kilio cha watazamaji wetu wengi wanasema wanataka uongee kwa sauti ya juu kidogo na uongee kwa bashasha. Sawa. Ulikuwa usiku wa aina gani juzi Next Door Arena kwa Tanzania?
Ulikuwa usiku mzuri sana kwa Watanzania, pamoja na kwamba Watanzania wawili walipoteza pambano, lakini ushindi kwa mabondia watatu ni jambo zuri sana, na ulikuwa ni usiku mzuri kwa maana kwamba Ibrahim Class ameonyesha tena kwamba ana class ya juu sana, kwa maana namna alivyopambana, namna alivyokwenda kwenye mchezo. Alikuwa na utulivu, na kama alivyosema Mrundwa, amemsikiza yeye ndo mtaalamu. Yule bondia Dennis Mwale alikuwa na lean upande wa kushoto, na yeye alikuwa anaitafuta uppercut, na kuna ngumi ambazo zilikuwa zikimpata mpinzani wake. Kwa hiyo Ibrahim Class alistahili ushindi kwa namna alivyochukulia mchezo. Technically alikuwa ni vizuri sana. Na kwa Jongo naye kama alivyosema ndugu yangu Mrundwa, ana ngumi nzito. Ana ngumi nzito, na tuliona zile ngumi zake za awali zilivyomshukia yule Marekani, na kwa bahati mbaya naweza kusema Marekani yule ni kama aliustua mkono. Tungependa kuona mwendelezo wake zaidi, lakini angalau raundi tatu, lakini pambano liliishia pale.
Angalau ni tatu.
Na kwa
Nasibu.
Nasib Ramadhani.
Nasib Ramadhani,
Pacman.
what a performance! Kwa maana kwamba alikuwa na performance nzuri sana. Kila ngumi aliyokuwa anairusha ilikuwa inampata mpinzani wake.
Jamani target sana. Yule apigagi ngumi ovyo ovyo.
Ana target nzuri sana.
Ndio yani anaga biashara mbovu Nasibu.
Ana target. Ana target nzuri sana.
Nasibu kuvurubisha miguu sijui ile off target, yeye huwa anaga off target yani.
Alipiga ngumi nzuri sana. Yani dhahiri kabisa unaona huyu anashinda.
Mimi Nasibu namkubali sana. Nasikitika hana mkanda.
Yeah, ni kitu ambacho
Sawa, Mkala, ilikuwa usiku wa aina gani?
Naam. Kama alivyosema Nasi hapa, ulikuwa usiku mzuri kwa Watanzania. Kama hivyo mabondia wetu watatu wameweza kushinda, ingawa kuna wawili ambao hawakushinda. Mimi nilivutiwa sana na huyu Nasib. Nasib niliona wakati katika build up ya hizi fight ya hii vitasa, alikuwa aliojiwa, alisema kabisa huyu South Africa anamwambia nitamuua, nitamuua, na amekuja kutuonyesha.
Na angemuua kweli yule. Yule yani salama yake ni vile angejifanya sijui anataka kusimama angemuua kweli.
Na amekuja kutuonyesha, amemchapa kweli kweli. Na unaona, kwa hiyo ni ulikuwa usiku mzuri sana kwa Watanzania, na Ibrahim Class kama kawaida yake. Class kama jina lake anaendelea kufanya hivyo.
Kama hivyo jina lake class.
Na Jongo Jongo kama uliangalia jinsi alivyofanya, kwa sababu yule Sean Miller alionekana kama kushtua, wanasema bicep.
Mkono.
Alafu na yeye wakati yule ameshtua akapiga pale pale ngumi mbili, ikabidi aende chini yule bwana. Kwa hiyo kama unavyosema kwamba sasa hivi timu yake iko ikijipanga vizuri anaweza kumchallenge Anthony Joshua. So tutegemee makubwa kutoka kwake.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa huwa napenda sana umalizie kwa sababu ni finisher mzuri.
Unamjaza.
Nakujaza. Haya, Ramadhani Mbwaduke nishakujaza.
Ananijaza.
Maliza baba.
Shabani Hamadi Jongo Jongo. Kwanza kwa ujumla tuseme ilikuwa ni siku njema kwa Tanzania, na hasa katika kipindi hiki ambacho Azam kwa kweli management imewekeza vya kutosha na watu wa ngumi. Ngumi inakuja sasa na utamu wake tunashuhudia. Ingekuwa vibaya zaidi kama watu wanawekeza nguvu kurejesha mchezo alafu Watanzania wanatuwakilisha vibaya katika medani za kimataifa. Waliocheza hizi mapambano wametupa raha. Kwa mfano huyo Shabani Hamadi Jongo Jongo Jongo, mzee wa ngumi nzito, alitumia vyema ngumi zake nzito kwa sababu sehemu aliyopiga ni halali wala sio faulo, sio? Na TKO by definition ndo vile kwamba pale mtu anapokuwa na mazingira ambayo hawezi kuendelea.
Kuendelea.
Unaona? Kwa hiyo referee na wasimamizi wa mchezo kwa ujumla mwisho wa siku ndo kinakuwa kama vile. Kwa hiyo ni ushindi safi kabisa wa TKO round ya awali dhidi ya Sean Miller, mpiganaji kutoka Marekani, wala sio sijui wapi Vietnam, sio, hapana, anatoka huko huko kwa wenyewe huko. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kama alivyosema, ni masuala sasa ya kibiashara na kuangalia namna gani ya kuweza kupigania mapambano makubwa zaidi kwa ajili ya kumtoa zaidi apate fedha ya kutosha.
Nasib.
Nasib mimi kabla pambano kusema kweli kabisa niliona kwamba anaenda kushinda. Kwa sababu Nasibu wa viwango vya juu, nikimwangalia na yule Biana South Africa. Nasibu amepambana mapambano 48, ameshinda 30, 17 kwa KO kabla pambano la jana. I mean pambano hili la usiku wa kuamkia jana. Yule Biana katika professional boxing amecheza mechi 3, ameshinda 2, amepigwa 1. Sasa anakumbana na Nasibu. Si unaona hapa Nasibu yuko vizuri mno. Yule mzuri, lakini huyu ana experience, ana nini.
Experience.
Kwa hiyo mimi kabla pambano nilijua Nasibu anaenda kumkalisha.
Walimpa begi la Nasibu.
Yes, na ndicho
Alafu baada ya kudondoka akaamua alale kabisa. Ila mnacheka, msema mambo kucheka haya.
Yes. Si tunacheka, si tumeshinda.
Unajua alijaribu kuinuka. Sasa ile unajua ukishapigwa na ushaangushwa na ukajaribu kuinuka, mara nyingi unakuwa uwezi.
Yeah.
Unatakiwa ukubali ukae kidogo pale chini.
Achana na yote. Huyu boxer ambaye amesema mnadharau nyinyi, angekutana na bondia yeyote wa Tanzania hata angemaliza raundi 10, ila sio kwa Pacman.
Huyu bondia ni mzuri, sio kwamba tunasema vipi, ila Nasibu mzuri zaidi. Dogo mzuri, Nasibu mzuri zaidi.
Nasikitika hana mkanda. Sawa.
Ibra Class ameonyesha kama alivyotoka kusema wenzangu kiwango cha juu mno, kwa sababu hata body morphology ukiwaona pale kwa macho unaona Malawi Dennis nani anaishi lakini Mahmud.
Sawa, tuseme hongera kwa mabondia wa Tanzania waliopeperusha vyema bendera ya nchi katika usiku ambao waziri wa michezo Innocent Bashungwa alikuwepo na akashuhudia na akamvalisha mkanda Ibra Class na Jongo Jongo kwa kufanya vizuri huko mwezi wa kwanza tu. Haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli anayapenda, anapenda kuona Tanzania inafanya vizuri katika michezo. Amekuwa akizungumza kila siku, anapenda tufanye vizuri, amekuwa akiumizwa mno matokeo mabaya. Tumekuwa tukimsikia akilia na timu ya taifa je matokeo mabaya, akijaribu kutoa ushauri kipi na kipi kifanyike ili timu yetu ya taifa ifanye vizuri, lakini pia amekuwa akifurahia ambapo vijana wa Tanzania mabondia wanapofanya vizuri katika mchezo wa ngumi na kuitoa kimasomaso nchi yetu. Naam, sasa tuende kwenye mjadala mwingine hapa. Mjadala wa pili ni kuhusu timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Ramadhani Mbwaduke.
Yes.
Taifa Stars imerejea baada ya fainali za CHAN ikitolewa hatua ya makundi tu, ikishinda mechi moja 1-0 dhidi ya Namibia, sare ya 2-2 na Guinea na kufungwa 2-2 na Zambia. Safari ikaishia hapo. Ni kama tu mwaka 2009 walipata matokeo ya Tanzania, wali draw wakafungwa na kushinda. Sio wali draw na Zambia, walifungwa na Senegal, wakaifunga Ivory Coast.
Yeah.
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 Tunawafunga Ivory Coast bao pekee la Mrisho Alfani Ngasa, au sio bwana?
Yeah. Ndio.
Ndio.
Tunatoa draw na Zambia, bao wanafunga Sajigwa Shadrack. Ama nakosea?
Ndio.
Yeah, ilikuwa penalty.
Yeah.
Kwa penalty.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Ndio.
Alafu tukapigwa na Senegal mechi ya kwanza ilikuwa, sio?
Ilikuwa
Mechi ya kwanza
Nafikiri ya kwanza ilikuwa Zambia.
Zambia tulikuwa mechi ya mwisho.
Hatukuwa nao, Tulikuwa nao.
Ya mwisho. Lakini Singulubu
Ya mwisho sisi tulianza na wenyeji.
Tuanze na
na Ivory Coast.
Tulianza na wenyeji tukapigwa goli 1-0 tu. Tena tuliwashika vizuri, tulikuwa bahati mbaya. Kwa kuna mgogoro nafikiri Aruna sijui ilikuwa kwaje. Maximo unajua alikuwa mtu yuko strict sana kidiscipline, kipindi kile wachezaji Tanzania kwamba bado ndio tupo kwenye transition period kwa badilisha kutoka kwenye mfumo waliokuwa nao kwenda kwenye mfumo mwingine, lakini Maximo kama angeenda slow tunaamini angefanikiwa.
Sawa sawa.
Alitaka kutumia nguvu nyingi sana kubadilisha discipline ya wachezaji. Hicho tu ndo alikwamia pale, lakini kama angesema awachukulie pole pole, unajua mtu hawezi akawa amelelewa alivyokuwa mpaka miaka 25 alafu wewe uje ndani ya miezi miwili utake umbadilishe, ni vigumu sana.
Taratibu taratibu.
Na ndio maana nilikuuliza hapo kuna tofauti gani kati ya chips za Buza na Kinondoni, umeshindwa kunijibu.
Inakuwa ngumu. Kwa sababu zabuza sijai kula.
Lakini zote si chips. Sawa sawa. Nas,
Naam.
Taifa Stars, kwako wewe, tathmini yako baada ya kurejea kutolewa kwenye CHAN, tathmini yako ikoje juu ya ile timu?
Kwangu mimi naweza kumpa hongera coach Ndairagije kwa maana kwamba aina ya wachezaji aliowajumuisha kwenye kikosi, wengi wengi walikuwa wanaona shaka shaka hivi kina Baraka Majogoro, namna unawezaje kumwacha Salum Abubakar ukaenda na Baraka Majogoro. Kwa hiyo ilikuwa inawatia shaka watu, lakini walichokionyesha hawa wachezaji ambao kocha aliwapa trust, wameonyesha uwezo mkubwa sana, hasa mechi hii ya mwisho.
Which means kwamba wangechukuliwa hao ambao watu wanasema wameachwa, wasingefanya walichokifanya hawa.
Wangeweza kufanya, huwezi kusema wasingeweza, wangeweza kufanya, lakini mi nataka tu kumpongeza kocha na uwezo wa wale wachezaji aliowajumuisha kwenye timu kwa mara ya kwanza na performance yao.
Do you think wachezaji ambao wananchi wanalilia wangekuwepo kama wangekuwepo, sio? Unadhani tungekwamia hapo tulipo kama tungekuwa na performance ya hivyo?
No, huwezi kusema hivyo moja kwa moja, huwezi kusema moja kwa moja kwa maana wangeweza,
Na nataka tathmini yako kwa sababu malalamiko hayo yalikuwepo na watu walisema kwamba hii timu iliyochukuliwa haitakuwa na miujiza, lakini mwisho wa siku tukaona wawekezaji walijituma, sio bwana?
walijituma sana, walijituma
Siku zote tunakwambia jitihada haishindi uwezo, lakini kuna watu ambao watu wanasikitika kwamba tumeinvest kwa muda mrefu kutoka kwenye grassroots kina Shabalala tangu yuko under 17 tumeenda nao kina Shua hao muda mrefu, yule kocha Kim Poulsen, si ndio?
uwezo. Yeah. Yeah.
Ametoka nao muda mrefu. Imefika wakati sasa waanze kutulipa uwekezaji tuliweka kwao, lakini sasa una mtu yani bila sababu za kutosha kabisa hawapei nafasi ya kwenda, alafu tunajifariji na matokeo haya ambayo
Mahmudu huwezi kumlaumu coach moja kwa moja.
sijalaumu, lakini hata mimi sijalaumu.
Hatuwezi.
Kwanza naomba mimi nimelaumu hapa kwa maelezo yangu, nimelaumu.
Kocha alikuwa hapana. Hapana.
Najaribu kuwafikiria na wale waliokuwa na mitazamo tofauti.
Wale wa mitazamo sawa. Lakini coach inamaanisha alikuwa na mipango yake, aliona mipango, aliwaona wale labda kina Majogoro, kina nani Wanyama huyu. Kama
Emmanuel
Wanyama.
kwamba ni wachezaji ambao wanaweza kumsaidia kwa mipango yake. Na wameonyesha kwamba
What if hao waliokuwa wanaenda kwenye starting lineup wangekuwepo, alafu na wale ambao tumewekeza kwa muda mrefu wakawepo, si ndio? Alafu tuka select cream ianze, pengine hao wanaosema wangekuwa wanatokea kuingia. Do you believe kwamba Muzamil Yasini, Mudathir Yahya, Salum Abubakar Shwaboi,
Shabalala,
Shabalala, unafikiri kama tunakuwa tuna 2 Kapombe, 3 Shabalala, pale 4 na 5 tunakuwa nao wale vijana ambao Tei mwenyewe alikuwa anawatumia kwenye qualifying, yule mtoto wa polisi yule nani sijui nini, tulikuwa na ule mziki ambao tunawaamini, sio wa watu
Kennedy Mobi,
Kidi Mobi.
wetu. Tusahau kuhusu Jonas, alikuwa na kesi ambayo inaeleweka, lakini Mudathir Yahya basi, Muzamil Yasini, Hassan Dilunga,
Yeah, kuna kitu kwa sababu ya uzoefu wangekiweka kwenye timu. Kwa maana hata ukiangalia mechi ya mwisho dhidi ya Guinea ni baada ya Taifa Stars kupata goli la pili, ni uzoefu tu ndio uliowagharimu kwamba walikaa nyuma waanze kuokoa.
Gine.
Huwezi kuokoa dakika 10 mfululizo, wewe unaokoa tu. Hawakuwa na mbinu mbadala.
confidence hakuna kwa sababu uwezo hawana.
Hawakuwa na mbinu mbadala, wangeweza hata tactically wakapoteza muda, mtu akaanguka katikati pale, kipa akaanguka, akaua muda ili arudishe, apunguze pressure. Hilo lilikosekana, wao wakawa wanaokoa tu. Kwa hiyo ukawa unaona kwamba kuna ile goli linarudishwa zile dakika 10 zile. Kwa hiyo hiyo ni uzoefu.
Katika ligi za Kiafrika ligi yetu iko juu sana, sio?
Naam.
Gine tunawaacha mbali sana, na hii chani za watu Gine wa 12,
Gine wanatuzidi. Gine wa 7, sisi wa 12. According to nani ranking za tarehe 6 Januari.
zile takwimu zile, zilizotoka hizi zile.
Yeah.
All in all tupate na maono pia ya Mkala naye.
Mimi labda niungane na watu ambao wamekuwa wameshangazwa na uchaguzi wa hii timu, kwamba tulikuwa na timu hii, timu ambayo imekwenda kule, ambayo ilitafuta hii nafasi ya kwenda kule, tulitegemea ile ile timu labda ikiongezewa na wachezaji wachache ndo iende, kwa sababu ya mwendelezo, continuity. Na kwenye mpira bila continuity huwezi kwenda mbele, lazima utajikuta umesimama. Kwa mfano kwa mtazamo wangu mimi naamini kwamba wale wachezaji ambao umewataja wangekuwepo tungekuwa vizuri. Kwanza kwenye experience alichoongelea hapa nasi sasa hivi kwamba mechi na Guinea tumeshindwa kwa sababu ya experience, watu wamepanic. Umeona, hawana experience yote, hawaanguki wakalala chini. Na nimeshangaa pia hata sijui benchi lilikuwa linafanya nini, labda walikuwa wanaambiwa hawasikii. Unaona, lakini tunarudi pale pale kwamba continuity. Sipati jibu, yani sipati jibu.
Mimi sio muumini wa mambo ya kulala. Nakumbuka siku tunafungwa na Zambia mechi, tuna draw na Zambia mechi ya mwisho, watu walimlaumu alikuwa golikipa wetu Shaban Dile kwamba dakika za mwisho alishindwa sijui kupoteza muda. Hapana, football is about investment. Tumeinvest kwa watu ambao tayari walikuwa wana uwezo wa kucheza na matokeo. Mimi nitakupa mfano mmoja. Ukiangalia mechi na Guinea, sitaki niwe mzungumzaji, lakini kwa kitu nilikiona pale. Guinea waliingia wakiwa wanatafuta matokeo fulani. Unajua hizi ni mechi za kucheza leo, unapumzika, kesho unaingia tena.
Ni kweli, ni kweli.
Mpira ni mchezo wa kugongana. So unapocheza sana maana ugongane sana. Na wenyewe hawakuona haja ya kufanya hivyo. Umeelewa? Waliingia kwa kutafuta kitu fulani hivi, walipoona sasa kitu wakipata kwa urahisi ndo wakaamua, na walipoamua ndo kilichokuja kutokea. Tulizidiwa, maana walitushambulia takriban dakika 10 mpaka akapata goli lao la kusawazisha. Na baada ya kupata goli lao la kusawazisha unaweza ukaona warudi kwenye mchezo wao wa kawaida.
Ni kweli.
Wakaanza kulala sasa wao.
Wao wakaanza kulala.
Na wenyewe sasa wanataka nini?
Sasa kwa nini sisi hatukulala kama wao?
Wana quarter final. Wana quarter final. Sijui umeelewa?
Sasa ndio hizo mbinu ambazo unasema sisi tulizikosa.
Leo wanacheza quarter final. Sasa kama wangegongana, wangetoa jicho kama kina Majogolo, quarter final leo unafika ushachoka. Kameruni kampiga Kongo 2-1, katoka nyuma kampiga Kongo 2-1.
Anyway, ndo
Lakini mechi zake zilizotangulia na kuongezea tu, najaribu kufungua zaidi, sijaiteka, sijakuteka.
yeah.
Endelea kuongea.
Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo nilivyosema kwamba tungekuwa na, mimi mtazamo wangu unabaki hapo, continuity, kwa sababu sasa
Sawa, hebu conclude mjadala wako. Unadhani kuna somo lote kocha wetu kalipata labda baada ya haya?
bila shaka, kwa sababu kama ukiangalia mechi ya kwanza, kikosi alichochezesha mechi ya kwanza pale alipata somo, aliona nini lack of experience ya baadhi ya wachezaji, na hakuanza nao kwenye mechi ya pili ambayo tulicheza vizuri, I mean, tulipata matokeo. Kwa hiyo somo lipo, somo lipo kwa vyovyote, pengine hatosema, sijui kwa nini alifanya vile kutoenda na wale wachezaji, lakini somo limepatikana kwa sababu ametuonyesha mechi ya kwanza alianza na kikosi fulani, mechi ya pili akabadilisha, akarudi kule akaweka wachezaji ambao at least wana uzoefu na hizi mechi za kimataifa.
Sawa, nakushukuru sana.
Ditram, Kaseke.
Rama, hebu tufungie huu mjadala wa Taifa Stars. Taifa Stars imetolewa baada ya hatua ya makundi, si ndo matokeo yetu hata mwaka 2009 tulikuwa tuna kocha Marcio Maximo, si ndio bwana?
Ndio.
Lakini back at the days pia Marcio Maximo mwaka 2009 pia naye alifanya mapinduzi ya kikosi pia. Kuna watu wengi wenye experience aliwa drop kama unakumbuka, sababu sijui za kinidhamu na nini, si unakumbuka, yeye akawachukua watu wengine. Kama unakumbuka goalkeeper alikwenda Diile pale, sijui kwa hivyo ndo alikuwa anakwenda St. George sijui Ethiopia hivyo. Lakini Kaseja alikuwa goalkeeper mzuri, alikuwa ana nafasi kwenye ile team. Anyway, same result tunakuja nazipata miaka mingapi baadaye?
9 baadaye.
Almost 9. Yani kwa ufupi kama walivyotoka kusema wenzangu, kuna mazuri ya kusifia,
Sio 9, huu ni 2010 na 2021.
Ile ilikuwa 2009.
Hii 2009, miaka 11.
11.
11.
11 12.
kuna yapo ya kujivunia ambayo ni stepping stone ya sisi kuendelea mbele, lakini kuna ambayo kwa kweli kama tumejitakia fulani hivi, kwa sababu katika mwaka ambao sisi tulikuwa tuna advantage ni mwaka huu. Unajua mataifa mengi corona imewasumbua zaidi kuliko sisi.
Corona imewasumbua sana.
Kwa hiyo sisi tumecheza zaidi soka kuliko kukaa pembeni.
Kama wengine. Wengine walikuja kurudi late. Ndio maana hata wenyeji Cameroon ilibidi waandae Capri tournament kao kwa ajili ya kuwafanya wachezaji wao wawe fit kuelekea finali hizi. Yaani Cameroon, na walifanya vibaya sana kwenye Capri tournament. Na Zambia nadhani walishiriki. Sasa hivi wako on fire, maana yake wamerudi, wameclick. Sisi tulikuwa tunacheza, lakini sio hilo tu, kuna wachezaji wetu kama ulivyotoka kusema tumewamudi kutoka chini kabisa, wameenda sasa wako kwenye peak. Sisi hatuwatumii kama taifa. Mimi nilifikiri busara ingeruhusu kwamba wale ambao wamewaita, maanake wamefanya vizuri, huwezi kumkosoa eti Baraka Majogoro, Emmanuel Manyika. Katika wachezaji waliong'ara kwenye michuano ile ni pamoja nao ambao wapya. Lakini kama nilivyotoka kusema mchangiaji mwenzangu mmojawapo, kulikuwa hakuna sababu kuwaacha na wengine wawemo, kwa sababu kuna ambao wameitwa hadi under 20 ambao kule hawakucheza na wala mpaka michuano inaisha.
Wanne.
Wanne, si ndio? Lakini kuna wengine pia walikuwepo hawakuwa wanatumika. Kwa hiyo ina maana wangekuwepo, kwa mfano, unajua combination ya Kapombe na Shabalala, huwezi amini kuna baadhi ya mechi wanafunga goli kwa kupasiana wao. Yaani winga wa kushoto, beki wa kushoto, beki wa kulia wanapanda wanaenda kupeana pasi kule, linafungwa goli. Kapombe mechi juzi juzi tu na Platinum walipasiana na Shabalala.
Ndio, na Shabalala.
Sasa unamwacha ambaye yuko kwenye kiwango cha juu na ambaye mwili wake bado uko moto kwa sababu anashiriki Champions League na timu yake inakwenda mbele. Kwa hiyo hayo ni ya kuzungumza ambayo tunasema kasoro. Lakini kwa performance walifanya vizuri hata hao wapya, kwa mfano Baraka Majogoro, Emmanuel Manyama, hata ule wa Gwambina ule nani Rajabu, wakacheza vizuri. Na kilichotokea ni kwamba Protas kila mechi zilivyokuwa zinaendelea Stars ilikuwa on fire.
Protas amejitahidi. Yeah.
Sasa bahati mbaya kwa michuano ile haina nafasi hiyo kwamba yani unaenda kidogo kidogo unapanda.
Kwamba yeah.
Mechi na Zambia walikuwa kwa mfano hadi half time wanapiga mashuti matatu tu, hamna shot on target. Mechi na Namibia Stars wamepiga mashuti 15, 4 on target. Mechi na Guinea wamepiga mashuti 15, 6 on target. Umeona? Kwa hiyo ina maana walikuwa wanapanda. Isipokuwa kocha mentality yake kocha na benchi lake la ufundi, wakati mwingine naweza kusema walichukulia kama michuano ya kutengeneza kikosi badala ya kwenda kuchuana.
Sawa sawa.
Hilo tukalirekebisha, lakini kwa cha msingi sasa basi na hao waliopo ambao wameng'ara tusije tukawapoteza sasa, waende iendelee kukua, tutaendelea kuwa na timu bora zaidi.
Nakushukuru sana. Sawa. Bwana, tulikuwa tunazungumza na Nyagawa hapa, tukazungumza Nyagawa namna ambavyo Simba na Yanga walipiga na vikumbo kumtoa pale Morogoro. Yanga walimchukua wakamweka chini ya Tito Andrew pale. Baadaye nilisema kwamba Shabani Nyando alikwenda kumteka, sababu Shabani Nyando alikuwa mtu wa scout wa Simba pale Morogoro, mchezaji yote mzuri Morogoro, ndio maana wachezaji wengi Morogoro wa Morogoro walikuwa wanakwenda Simba kipindi kile, kina Ulimboka, sababu ya Shabani Nyando, hata kina Aman Rashid, Shabani Nyando ni scout. Yeye jamaa afanya kazi metri, alafu ni Simba sana. Kwa alikuwa ni mzuri tu, anamkamata na anamleta Simba. Lakini Nyaka akanitumia message anambia bwana, hiyo kazi alimwachia mtu mmoja aitwa Hassan Bantu, kwa sababu yeye wakina Madinda walimshtukia kama anataka muibe Nico Nyagawa. Alikuwa anaweka rekodi sawa. All in all, kuna message nyingi sana zimetumwa katika message hapa ni nyingi, hatutapata muda wa kuzipitia. Kwa haraka haraka tutazame Simba Super Cup inaendelea leo, inakamilishwa leo, Simba na mnyana TP Mazembe. Nas, tathmini yako haraka haraka. Simba Mazembe, friend match ya kwanza baina yao.
Ya Simba Mazembe. Simba Mazembe ni definitely itakuwa ni classic match kwa maana ya uwezo wa timu zote mbili. Mazembe ni timu inayojulikana kwa uwezo wake na kwa aina ya wachezaji walionao, ni timu nzito sana Afrika. Na Simba wameimarisha kikosi. Tumeona mechi iliyopita dhidi ya El Hilal, walikuwa na mchezo mzuri sana. Hasa mchezaji Rally Bwalya alikuwa katika kiwango bora sana kwenye midfield. Alikuwa ni yani yule Rally ambaye watu walikuwa wanamsema kabla hajajiunga na Simba. Kwa hiyo Simba tutegemee tena mchezo mzuri sana, kwa maana kwamba timu zote ni bora, ni timu zinazomiliki mchezo, zinamiliki mpira, zinakwenda kwa kupasiana. Vile vile Simba watu wangependa kuona hao wachezaji waliosajiliwa kama
Nalokosa Mudua.
Lokosa, watu wana hamu sana kumuona kwenye safu ya ushambuliaji Lokosa, kwa maana kwamba Simba wamekuwa na kiwango wamekuwa na washambuliaji wengi sana. Kwa hiyo wanataka kuona sasa Lokosa akicheza, je, ile hali ya ushindani wa namba itakuwaje?
Sawa sawa.
Yeah.
Mkala, Simba na Mazembe leo.
Yeah, itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi nzuri. Bila shaka Mazembe hawatotaka kupoteza tena leo.
Simba Mazembe hawajawahi kufungwa hapa na Simba.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo Simba nao pengine watataka
Na tayari kuna picha fulani zishajengeka kiupinzani, kwa sababu Simba wanaiheshimu Mazembe na wanatamani kuwa Mazembe ya hapa, wanatamani kuwa Mazembe hapa Tanzania.
Ni kweli. Ndio.
Sio hata maelezo yao viongozi wa Simba wakati wote.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tayari na Mazembe washajua wanatuadmire, lakini kuna partnership iliyoanza muda mrefu kuhusiana na wachezaji wale kina Samatta na Patrick Ochan. Tayari ni timu fulani ambazo zinafahamiana. Inapofika sasa, kwanza hakuna uadui, ni urafiki
Yeah, urafiki.
Kina Deo Kanda.
ambao mwisho wa siku shughuli uwanjani. Sasa hii ni friend match.
Ndio.
Kwenye mashindano Mazembe alikuwa anakuja anataka, kwa sababu yeye anataka qualify, anakuwa hivyo. Sasa amekuja kwenye tournament tu ya kujiandaa. Leo unaona kama vile ni mechi Simba anaenda kwa rekodi ya kuifunga Mazembe kwa mara ya kwanza.
Kwa naweza kusema hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo nimemsikia kocha wao anaongea jana, inavyoelekea kama watakuwa watakaza kidogo leo, kwa sababu hawataki kupoteza tena game.
Sawa. Tutoke huko. Ramadhani Mbwaduke, mahakama ya kusuluhisha michezo CAS imemrudisha kwa muda madarakani Ahmed Ahmad kama rais wa CAF baada ya kufungiwa kwa miaka 5 kufuatia kukutwa na hatia ya kukiuka kanuni za maadili za uongozi wa soka.
Yeah.
Rufaa yake itasikilizwa Machi 2 mwaka huu. Unazungumziaje hili?
Ni ndo procedures hizo. Maana yake ni kwamba kile alichokuwa anapinga au kile ambacho kilikuwa kinaonekana mpaka hapa tunapozungumza, maana yake ni kwamba hakikuwa sawa. Kwa hiyo wakati mwingine akiendelea, basi aendelee ili kusudi kustabilize maendeleo ya soka katika Afrika, maana yeye ndo rais mwenyewe.
Si itainterfere uchunguzi, anachunguzwa kuhusu bodi aliyokuwa anaiongoza.
Katika nani zote katika procedures za soka, CAS, Court of Arbitration for Sports, na waheshimu sana. Bila shaka yote wameangalia na kuyafikiria kwamba kwa namna moja au nyingine haita infringe hayo yanayoendelea.
Mbona haikuwa hivyo kwa Blatter? Mbona haikuwa hivyo kwa Blatter?
Kila kitu ni case by case, inategemea na situation. Yeah. Kwa hiyo sio mbaya, kwa sababu mwisho wa siku tunataka utulivu katika soka ili tuende mbele. Sisi sio watu wa kujadili Afrika, tunajadili migogoro, migogoro, migogoro badala ya kupiga hatua. Kama hivi CHAN unaona inafanya vizuri, hamna timu yoyote ile qualify kuingia hatua inayofuata baada ya mechi za kwanza. Mpaka mechi za mwisho zinapata. Kwa hiyo ina maana ni maendeleo mazuri.
Adhabu hii ilikuwa inamnyima nafasi ya kugombea, kutetea nafasi yake kwenye uchaguzi wa Machi 12. Sasa inavyoelekea ubana anaweza agombea tena. Hii imekaaje?
Ndo hivyo sasa. Kwa sababu bahati mbaya sana ni kwamba hii inaitwa CAS ndo mwisho, ndo supreme board katika masuala ya mgongano wa kisheria na migogoro katika michezo including soka.
Michezo.
Wanatenda haki, lakini
Ndo chenyewe cha kutenda haki cha mwisho.
uonavyo wanatenda haki.
Mimi nafikiri wako sahihi kwa sababu sio watakuwa wamepitia taarifa walizonazo wakati wa hayo maamuzi.
Wamekusanya ushahidi wao.
Ni chombo ambacho unajua swala la corruption na nini kule alijazungumzwa sana.
Na tumalizie kwa hiyo dakika moja, dakika na dakika 58. Tunataka kuondoka hapa saa 4 kamili. Unaona kama kuna double standard hivi. Ukiangalia namna ambavyo walitreat issue ya Blatter na jinsi inavyokuja kutokea kwa Ahmad. Wewe unasemaje?
Siamini kama kuna double standard. Yawezekana ile ya Blatter ilikuwa ni ushahidi huko dhahiri kabisa kwamba alikuwa implicated na issue ya corruption. Ili la Ahmad, inawezekana CAS wako sahihi kwamba wamekusanya ushahidi wao na imeonekana kwamba labda ameonewa, na tusubiri hiyo maamuzi ya
Ahmad.
Sawa, kama anavyosema tusubiri, nasi Sports AM hatuna budi kuishia hapa.
mwisho.
Tulikuwa nawe tangu saa 2 kamili asubuhi. Mimi ni Mahmoud Bin Zubeiry. Awamu ya kwanza nilikuwa na Nicodemus Nyagawa, baadaye nikamiminika hapa na mzee wa ubaya Emmanuel Mrundwa, na sasa ninafunga na ndugu zangu hao Ramadhani Mbwaduke, Mkala Fundikira na Nasongeli Kilinga, mhariri mpya wa habari wa Daily News, gazeti la Kiingereza. Kwambie tu kwamba mwisho wa Sports AM ni mwendelezo wa vipindi vingine mbalimbali hapa Azam Sports 1 HD channel ambayo inakuonyesha soka burudani nyingi tu za live. Na leo kuna mechi ya Simba itaanza mapema tu kwa sababu kuna sherehe sherehe, Zuchu ataperform pale, lakini baadaye pia kuna mashindano mengine. Endelea kutazama Azam Sports 1. Mimi ni Mahmoud Bin Zubeiry, kwa heri kwa sasa.